Ndo time nilipanda stage moja na kina Khaligraph Jones, wasee kadhaa hapo.
Oh.
Nyanyuski.
Ile time alitoka kwa sanduku.
2032.
So
2032 ndo kutakuwa na change sasa.
hapo ndio nataka.
Hapo ndo mtajua hamjui.
Unaona kama atarudi?
Change iko 2027.
Na hapo mtashangaa kijana wa 40 years akikuwa president.
Unaona kama atarudi?
Ati nitafos.
Stature, yani mwili, body yako.
Oh, nilikuwa nadhani unasema chaja.
What's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 52, manze. As you know, Chaki Mweki Uanda, one is never better than two, two is always better than one. Today we are joined by Twin Army, as you know them from Machakos County, aspiring gospel and urban music artist, manze, performing artist. Mliwaona pale Vuka Festival, walichachisha mambo yao mbaya jo. Yep. From my right is one of the members. Mnawaona tu, yani malukuluku wameweza, yani vijana matata.
Luku mbaya.
Eh? Mambo yao inaonekana ni mzuri.
Mbaya. Kwanza hadi sana angalia naona bado ina nini inachoma
God damn it, God damn it.
Wasanii wa serikali.
kamera.
Wasanii ni wa serikali. Mbaya sana. Welcome to the set. We
Thank you.
Yeah.
are so privileged to have you here, manze. Yeah, it's an honor, manze.
Thank you, thank you.
Si unaelewa?
Mm.
Nyi naona mambo yenu iko fiti. Hadi bouncer hapa. Naona wewe nikienda mahali bro, mimi nitakuwa naenda na wewe. Kwanzia
Huyo ndo msanii.
Security iko, security iko.
sasa hivi security ni tight.
Security. By the way, hata wakikuja nikuwa fikiri. Unajua nilikuwa nimesikia ni Twin Army. I thought ni wasi wako. I thought hata tutakuwa tuna differentiate nani na nani.
Ni nani ni nani?
I thought watakuwa kwa twin like ile identical mbaya sana.
Yeah. The first time nilisikianga the jina Twin Army before I go to know them, nilikuwa nadhani ni watu twin two perform pamoja.
Aha.
Unaelewa?
Pamoja.
Mm.
Then I got to know them na ni watu wawili. I guess soon ako 29, 30. Aka nikakijana kako 24, 25.
Anakaa wanagongongo ngoto. Ako chini.
Utashangaa.
Huyu ni mrefu, ni mfupi.
Huu ndo anakula, huu
Utashangaa sana.
Kwa chakula nilimnyorosha.
ndo akuli.
Kwa chakula ule. Wewe ndio ulikuwa unakulianga Yeah.
Vibaya sana.
Lakini I hope uliacha kumkulia.
Niliacha. Chakula peke yake.
Usiendelee. Oh.
Who is holder?
I'm the senior one.
The senior.
No, hapana, you guy.
Aya. Looks are
Unakataa.
He's the senior.
deceiving.
Huyu ndo junior bana.
Kwanza serious.
I'm very serious.
In a million years manze naweza chukua huyu akuwe mkubwa mara yote.
Yeah.
As in serious, ile serious.
Inakuanga hivyo tu kila mahali tumeenda.
Si ndio sasa niko like ni cha serious.
Cha serious.
Inakuanga hivyo kila mahali tunaenda. Lakini
Wewe ndo senior.
Unapatanga yeye ndo anaonekana.
Anaonekana yeye ndo mdogo.
kwetu mi ndo mdogo, yani hata mahali anasemanga mi ndo last born.
In terms of stature.
Ati nitafos.
Stature, yani mwili, body yako.
Oh, nilikuwa nadhani unasema chaja.
Oh. Mshafika kwa charger.
Ay.
Mnaita. Ati siku hizi mnaita charger.
That was fast. Sila basi nakimbia, sishafika kwa charger.
Ati that was the first one.
Hadi nilisikia syllabus imeenda hata wanaita platform. Ukipewa platform.
Siku hizi nimesikia ni platform.
Perform.
Perform.
Siku hizi ni platform.
Ukipatiwa platform changamkia mbaya
Make sure
Changamka vibaya
sana.
umeperform.
sana.
Yeah, manze, manze.
Si upatiwe platform uanze kuyubayuba.
Alafu anze kuregarega, haifai, fanya mambo yako smart kabisa manze.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ukipatiwa platform stand firm. Stand firm direct. Uko umemaliza.
No.
Na hakuna firm.
Firm.
Direct.
Yes.
Yani ukipewa we perform rahisi tu. We are going to dive into your story manze. Nataka kwanza tujue kila mtu yeye ni nani, because kuna mtu before asikie Twin Army ako kama mimi. Nadhani ni matwin fulani tu wawili wanafanya mambo yao.
Yeah, sure.
Kumbe ni watu kila mtu kasinia yeye ndio kajunia na kajunia yeye ndio kasinia.
Ni kasini.
Iko hivyo manze.
Mwanze tukianza hapo hivi unaweza jikaribisha na majina zako?
Mi naitwa Anthony ama Tony, lakini watu wengi huniita Shem.
Shemeji. Wewe ni shemeji ya kila mtu.
Shemeji, mi ni shemeji.
Sheme. Aje
Man
Nimesikia hiyo.
sheme.
of the people.
Man of the people. Man of the girls, not the people.
Of the guys. Of the host. Of the host.
The O's.
Of the host.
Ati the? Waacha mchezo bana.
Oje ndo ito shemeji ni atu washa kuona kuwa wewe ni shemu wa kila mtu.
Wamekuona na watu wawili wanajuana, ndio nikuite shemeji. Yes.
Okay. Venye huyo babangu alipatana na msupa wake, wakanizaa.
Wakakuita. Wakakaa hivi chini wakafikiri.
Akanizaa. Wakafikiria, waliamua waniite Humphrey Mwangangi.
Aha.
Humphrey
Humphrey
Mwangangi.
Mwangangi.
Mwangangi. That's awesome.
Mtu wa kuendaenda.
So
Mwangaji kila pahali ni kuguza huyu.
Mwangangi. But then unajua Mwangangi na minish mtangata anaguza
Tanga tanga, inaitwa tanga tanga. Kimtanga tanga.
Okay.
hapa ni kama kumaepo kidogo. Nasonga hapo anachukua ingine anauma kidogo na Mwangangi.
Na si unaona wanafanana host pale na Mwangangi. Mwangangi ni kuuma. Na host na pale ni kuhost kila kona
Noma mbaya.
Yeah, ni kuonjaonja mambo yenu tunacheki.
kuhost. Naona Twin Army na
Yeah. So nataka mtuambie aside from music, kila mtu I know kwanza wewe you have your own thing. Kasini ya Kajuni hapa ndio sijui mambo yake.
Niko na biashara iko mahali na run.
Oh, we ni mwanabiashara.
Mimi ni mwanabiashara.
That's awesome, that's awesome.
Usanii hiyo mwaka imepita.
Aha.
Show nilipata ni hiyo vuka.
Show ni moja.
Oh.
Niambie ninge survive na hiyo vuka peke yake basi.
Aunge survive na show moja.
Lakini at least ulipata moja.
Yeah. Kama msanii unafaa kuwa na brains zako kando, vitu zingine zina run.
Other things that you are doing other than the usanii itself, right? Huyo ni businessman.
Mi pia nafanya vitu mingi. Mi ni photographer, nafanya mambo na events, na document your events. Najiita Kangi Media.
Kangi Media.
Unasikia
Kangi Media.
I saw somewhere that you said photography and videography is your first love.
professional media.
Yeah.
Yaani unaipenda sana.
Naipenda, naipenda. Ndio inanipea unga.
Ndio inakupea.
Kabisa.
So mziki unafanya kwa sababu ya passion or
Passion na pia calling. Ni
calling?
Oh.
kitu iko, ni kitu iko.
We ni hiyo ni talent
Iko kwa blood.
Mwito.
yako.
Sifanyi ati juu
Hata ukikaa hivyo tu unaweza piga mambo yako tu mbaya.
napiga tu, napiga tu.
Very nice. Ningekuuliza pia wewe unafanya nini, lakini ndugu yangu samahani.
Mambo ya kufanya ni mengi.
Mambo ya kufanya ni mengi, masaa ndio machache.
Mambo ya kufanya ni mengi. Sijasettle na kitu nafanya ati utoma hii ndo nafanyanga, lakini nafanya vitu kila kitu ukitaka aina.
Huyu ukitaka jack of all trades, anything you need.
Ako
Hata
I'm here.
kila mahali.
ukitaka manzi yako anyoroshe vizuri arudishwe akiwa saa, I got you.
Talk to me. Yes. I know the right direction and the right connections hapa na pale.
Ni fiti, ni fiti. Borake kitu inaingiza mula.
Iko fiti. Borake kitu inaleta ganji, borake una eat from it.
Ina yeah.
I think that's okay manze, si ndio?
Iko sawa, iko sawa.
Sasa mliamuaje mwanze music mkiwa wawili ama kila mtu alianzaje? Hebu tusikie story yako.
Ama mlipatana kando kando.
Ehe.
Mimi wacha niseme ni mimi nilianza wa kwanza.
Kasini ka junior.
Kumbe ni sini ya kila kona.
Mimi ni senior kila kona. Tu kuna ilikuwa 20
Ni mwili tu ndio ka junior.
Ndo.
ni 2019 time tulifanya Safaricom live.
Yeah. I think it was
Hiyo time Safaricom nilipatana na jamaa anaitwa, unajua Wakajazi.
Mhm. Yeah, Wakajazi.
Wakajazi kuna boys anaitwa Tweezers, kuna mwingine alikuwa anaitwa Yuzo.
Mhm.
Tukafanya collab ilikuwa inaitwa Kanyanga.
Kanyanga.
Hiyo Kanyanga, na hiyo time sikuwa naitwa Twin Army, nilikuwa naitwa Curative Tunes, unajua madawa.
Kanyanga. Oh, by the ile ngoma ya jazi.
Yaani curative, yaani dawa za kuponya.
Curative Tunes.
Mistari zangu zinaponya.
Ah!
Do you get me? Yeah, hiyo ndo time tulifanya hiyo ngoma, na hiyo ngoma ilituuza sana pale Machakos University, tulikuwa tunaitwa show hapo.
Some shit there. Mhm.
Hao wasee wa nini ndo wakapropose watu wapotiwe wenye wata perform,
Mhm.
Safari.
wata curtain raise. Hiyo time tulikuwa tuna curtain raise, lakini tulilipwa do nzuri.
Mhm.
Kitu muhimu kichele.
Unajua hiyo ndo time nilipanda stage moja na kina Khaligraph Jones, wasee kadhaa hapo.
Oh.
Nyanyuski.
Ile time alitoka kwa sanduku.
Mhm.
Nilipanda hiyo mazishi.
Oh, ni hey, ni bana jo.
Unakumbuka hiyo ngoma ya mazishi?
Ulikuwa backstage hiyo time?
Utajua ni mazishi.
Nilikuwa backstage.
Ni mbaya.
Alikuwa sha perform, I think, because Jones alikuwa yeye ndo nini.
Before ni yeye alikuwa head.
Yeye ndo main
Yeah.
Ndo alikuwa sasa anatokea akiwa mzee.
Headliner. Headliner.
the star.
Yeah.
Hiyo ndo time tulianza anza. Tukafanya ngoma ilikuwa inaitwa Kanyaga. Hiyo ilitembea tembea. Tulikuwa wa young, hata ukiangalia ngoma tunakaa watoto kwa hiyo ngoma.
Mhm.
Tunakaa watoto
Kwanza wewe.
Tumekonda.
sana. Tulikuwa tulikonda.
Bro, kichwa haina nyama.
Oh.
Ni ile tu ndo
Na huyu ukaona huyu alikuwa amenyoa, hakuwa na hii nywele, alikuwa kijana forward.
oh. Forward ilikuwa imemkula kumkula.
Hiyo ndio time
Ilikuwa noma.
So hiyo juu ya Machakos ilikuwa imewanyorosha mbaya.
tukafanya hiyo ngoma, tukaitwa wasee wakatufuatia, tukafanya hiyo Safaricom Live Machakos na tukaitwa Nairobi pia.
Mhm. So you won.
Tuliona tukaitwa wakaona performance yetu wakatuita Nairobi pia.
Okay. Mhm.
Huyu msee tuliperform na yeye hiyo ya Machakos, ya Nairobi hatukuenda na yeye.
Na Machakos.
Juu hatukuwa tumefanya ngoma na yeye. So after there ndo tukaamua sasa, huyu alikuwa na si unajua Teddy Dancer.
Oh. Teddy Dancer.
Hiyo Hiyo nini yao sijui inaitwa aje, lakini walikuwa wanafanya ngoma pamoja.
Sijui kama unajua Teddy. Ni jamaa mkali anafanya choreography.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa nafanya na hao wasee wengine.
Oh.
Unaelewa?
So mlikuanga watu different.
People on the other side,
Tulikuwanga watu different.
Hata ni groups zenye ziko na nini different.
Different sides.
Okay.
Sasa ndo tuliamua juu hatuwezi salitiana kama brothers.
Kama brothers.
Sasa tuanze kufanya shughuli pamoja.
Nani alikuja na hiyo idea?
Ni yeye.
Nice. Sasa ukaacha kukua ka senior, ukakuwa ka junior.
The army himself.
Sasa ka junior akakuwa ka
Sasa by the way I
Senior
senior.
follow, mna following vitu mingi zenye anasemanga.
akakuja.
Yeah.
Oh, that's good. That's good.
Mi unajua siongeangi sana, mi ni mtu ame maintain tu.
Unakuanga chill. That one I can attest.
Hata ni yeye anajulikana hata sana kunishinda.
Hiyo naweza attest.
Huyu ndo msanii.
Mimi ni mtu kierere sasa.
Oh.
Mimi ni mtu kierere vibaya sana.
Mtu kutaka kuongea sana.
But you know, as in the field of photography pia nini yako
Mabriva.
Huyu ni mnyama, hiyo video huyu ni mnyama.
lazima yeah.
Si nimekuambia hata mngetaka ninio angewaletea drone.
So ile yeah, hiyo story ya drone tumebonga. We will do that, we will do that.
Angewaletea.
Yeah? So ulikaadi ukaona it's good mufanye na bro, ama what was your aim?
Yeah, unajua
Were you good back in music ama uliona atakubeba ama kulikuwaje?
Ama ulikaa ukafikiria hivyo tu?
hapana. You know, niliona ni poa turudishe kitu nyumbani. Unajua sasa mimi ni blood brother.
Yep.
Sasa hakuna need ya akue huko mimi nikue huku, na sote tuko talented, tuko gifted.
Na huko mnaweza fanya kitu moja.
So nikamuongelesha, nikamwambia let's do it. Na akakataa, akakubali. So tukaanza kutoka hapo. The official one, the first music release ilikuwa 2019. Ilikuwa inaitwa Namna Gani.
Namna ni gani?
Namna gani?
Namna gani?
By Twin Army.
Namna gani? Hiyo ndo ilikuwanga the first.
Twin Army.
The first music on YouTube.
Na the jina Twin Army mlitoa wapi?
Tulipewa na wasee, sisi tulijiita.
Oh.
Okay.
Wasee ndo walitupea.
Yeah.
Interesting.
Mbona unafanana na huyu? Are you twins? Are you twins?
Uongo hamfanani. Hapo kwa
Hiyo time ama hiyo time,
Ah, walai, wewe hujui
mnatudanganya.
labda hiyo time walikuwa wanafanana.
tulikuwa tumenyoa, tulikuwa ai wewe. Maisha ndo imetuchange.
Ama ni venye huyu anapenda kofia, wewe unapenda kukaa na kashote.
Mi napenda kofia na
Kofia, yeye anapenda kofia.
Na huyu ni msema Chromats. Hii ndio brand yake anapenda.
Chromats.
Machromats kila hata vuko uliperform na Chromats. Hey, nguo zako zote ziko branded Chromats.
si zote, si zote. Unajua
Lakini majority.
Majority.
festive yenye ilikuwa yenye wasanii wangevaa ilikuwa Chromax. Wachana na ile 3D wasee walikuwa nayo.
Acha.
Wewe ukutaka 3D.
Madridi ni mbaya.
Chromax ndio ilikuwa inavaliwa na wasanii. So unaangalianga kitu inavaliwa na wasanii
Na inakutoa kuwa
Wasanii
wale wakubwa.
msanii.
Yep.
Hiyo ndo unachukuanga kwa duka.
Do you guys have a role model like a twin army, a double army, like mmoja kama yenu?
Hao wase wa Nigeria wanaitwa aje? Ah, P Square.
P Square.
Ah, wase walikuwa wanatubamba, wase walikuwa wanoma.
Ah. P Square.
I thought ni wale wengine wadogo.
Oh yeah, eh, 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 eh.
Ai, hiyo ngoma wacha
P
Oh yeah,
tu.
Square.
eh, eh. No one
One
P like
like.
like you.
Oh yeah, eh, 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 eh.
Ah, wase
No one. Hiyo ilikuwanga imeweza.
Hao wasee walikuwa wanoma.
walikuwa wanoma.
Na personally,
Yeah.
Wange part ways. Anyways.
personally.
Before wakam Rude Boy na nini.
Anyways, before kila mtu akue a build brand yake na songe yeye.
Na by the way, unajua mkianza kitu mkiwa group, mkiachana hiyo grace huwa inaenda.
Yep.
Sijaijua kwa nini. Mkianza mkipart ways inaisha.
Mostly. Mostly. Ama inaendanga na mtu mmoja ama wawili.
Nyinyi jaribuni.
Hata nyinyi jaribuni.
Wao, oh.
Jaribuni muone venye
Jaribuni muone.
Si
kitawaramba.
Sauti
Kitawaramba
Sijaijua kwa nini.
Sol wameachana, lakini I think bado wako on the right
vibaya sana.
Hakuna,
record.
Hakuna.
hakuna, hakuna.
So niambie kwa Sauti Sol ni kina nani unajua
Ako
Ni
saa hizi?
na
BN saa hizi peke
Na
ni Bien saa hii peke yake.
yake.
ni Bien na nani mwingine?
Na Savara.
Kuna mwingine ni Bien na
Nakwambia saa hizi
Hakuna Savara,
Savara.
mkiachana kuna mmoja
hata sijui ngoma ya Savara.
Ni Bien na Savara
Ajui
ndo tutakuwa
ndio
Savara.
tunaangalia.
Bien then Savara hapo chini.
Saa hizi mkiachana wewe na Mkaches na Bindo na nanio na Jobo, kuna mmoja tu atapenya.
Chimano, amoni hapo.
Si nyinyi wote, mmoja tu ndo tunakuwa.
Nyote. Hata angalia Kelele Takatifu. Inaendaga hivyo emoji.
Watendawili.
Washatagawanika takatifu.
But I saw it's true. I saw
Sijaijua kwa nini.
hii pod ya nini ya Get Lit podcast hii ya nini ya iko kwa The Good Company.
Get real.
Iko kwa The Good Company. Nani the guest Charisma alikuwa anasema that when you are a group mkianza pale chini you don't really know the dynamics. You work as just friends, eh?
Friends.
Mna work familiarity chenye mnajua nayo, hiyo ndo tuna work nayo.
Na venye mlikuwa mnajuana.
But as you grow and you know those start open or things start going well for you, there is a point that you need to strategize on professionalism and statistics, eh? Structure of how you go. It's good tutawork kama mabesche na tutakuwa na ubesche, but At some point lazima mkuwe na structure, vitu vibaya, si unaelewa?
Trusteism. Kuna mtu mmoja anakujanga anasikia anatumiwa vibaya. Hapo ndo kitu
Na si ni ukweli
Inaanzanga.
inaharibikianga sasa.
natumiangwa vibaya tu.
Unaona unafanya kazi, unaona unafanya kazi mob kuliko wale wengine na bado you ain't getting the yep.
Hiyo ndo inaendanga vibaya.
But when the dynamics are there and the structure iko hapo imewekwa ya kuwa guide, mkikuwa na appraise ya kitu mnajua how to handle any issue, inafaa ifanyiwe hivi, that will be easy. So Charisma alisema reason ya waliachana na hiyo group yake ya kitambo. So unajua he was in another group before saa hizi.
Oh, ile time amekuwa bado KU huko. Ehe, wakuwa huko ka sijui ilikuwa inaitwaje, lakini I think walikuwa watatu ama wanne.
Yeah, walikuwa na ile group ya ilikuwa inaitwaje? Kuna hii jina walikuwa wanne na Charisma pekee kwa hiyo group ni ali emerge.
Walikuwa wanne. Ni yeye alimake ehe.
Mmoja tu ndo
Ni
Mmoja ndo
anatokanga.
ali emerge.
anaendaga.
Mmoja tu ndo.
Au wengine wote hata si
Hao
Unapotea.
By the hata
wajui.
wengine wanapotea.
akisema ni ati aliona wase wengine wako
Unapotea tu vizuri.
And saa hizi kama wasanii wakubwa sasa venye wamejielewa, they have formed Kodong Klan, eh?
serious. Kudong.
Kodong Klan wame strategize as a company itself.
Oh.
It's a company and a brand itself. Iko na vitu venye zina managiwa. Unapata mi na wewe tuna work na wewe, but sisi tuna manage vitu.
Oh.
Unaelewa?
Kuna watu wana manage vitu.
They do have a structure yenye mabeste tutakosania kitu kidogo.
Na tutakosana
Kwanza pesa.
Kwanza pesa.
Pesa
haraka sana.
Pesa, shida
Pesa ndo
inafanyanga
inatokanga kwa pesa tu.
pesa, shida inatokanga hapo sasa.
mabeste wakosana haraka haraka, si ndio?
Na wasichana.
Inatokanga hapo.
Yeah. And on that question, nyi mshaifika mahali mkakuwa na any internal
Hata sana sana si wasichana.
By the
Hatujai.
nini?
Ah, tujai.
internal beef.
Unajua last year Vuka Festival, huyu mzee alileta noma huko, akaambiwa perform, ikabidi sasa ni perform peke yangu.
Eh.
Sasa ilibidi ni perform peke yangu.
Kuna hii upload mmeka YouTube, then ikiisha, when you are getting cut nini short, ulitoka mbio na microphone. It was on a light note, but ulitoka mbio.
Unajua Master Mulai. Mulai anakuanga pale, sitataja hiyo ninio, lakini ni best yetu sana.
Ni best.
Sasa huyu walikuwa wanacheza.
Oh, walikuwa na mprank.
Ilikuwa mchezo.
Oh, mtu ajui hivyo, ay, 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 atadhani uliepa na mic.
Ilikuwa mchezo hiyo.
Aliyepana ati alitoka unyayo.
Sasa unaona hiyo Vuka Festival ya kwanza, huyu alileta noma huko, akachujwa, mimi nikaambiwa sasa wewe itabidi sasa
Akatoka mbio. Utacarry on venye uli.
Tawakilisha Twin Army.
uperform peke yako, peke yangu.
Yep.
Lakini hiyo do nilimpea pesa yake na hakuperform. Hii ya hii mwaka mimi nilitoka mapema after kuperform. Yeye ni yeye aliachwa achukue hiyo do.
Okay.
Na alileta share yangu
Oh, that's good.
So bado
vile inafaa.
Hiyo iko fiti.
kuelewana
Hiyo iko fiti.
Iko hivyo sasa, iko hivyo.
ndo vizuri sasa.
Amjai kuwa na kuna mahali unasikia ni kama we by the way bro.
We ni kaa hutoi kitu hapa we.
We bro, by the way, that
Hapana.
Hapa hapa.
Unajua chenye
situation.
Hapana.
iko no, unaangalianga chenye huyo msee amekwambia kaina make sense. Wewe unatulia tu na uangalie the repercussion ama chenye italeta.
The consequences later.
Unatulia tu ka nio PV hapa amekusho tufanye hivi na hivi. Wewe tulia uone chenye next time ni wewe utamwambia tufanye hivi na hivi.
Tufanye hivi. Oh, that's good, that's good. So mnakuanga welcoming kwa ideas.
Unaweza tu.
Yeah.
Mnafanya kila mtu borake career iko sawa, tunasonga nalo.
Kila tuende na yako. Tuende na yako saa hizi.
What is your process of writing like?
Kila mtu anaweza kuja na idea, lakini sana sana mimi ndo nakujanga na chorus.
Chorus, unapenda come to think of it, ingoma ya umefanya collabo na Masekete.
Oh.
Yeah.
Wow, such an amazing masterpiece.
Maseketai.
Mutwao. Thank you, thank you.
Congratulations you guys, manze.
Maseketai.
Hiyo iliweza mbaya.
Asante.
Oh, na then after that there's the Umuthi Nitoka party party.
Hiyo ni ya kitambo tulifanya.
Na kina
Na wakina Wakajazi, kina
Na hiyo ni
wanajazi.
Prince.
tumefanya ngoma tatu mimi na Wakajazi Ndama. Kijana mwingine anajiita Kido.
Kitu.
Kido Media.
Oh, na Kido.
Yeah, Kido, the photographer one.
Unajua Kido? Huyo ni msanii hatari
Ari
Yep.
sana.
sana.
Tumefanya ngoma 3.
Kido angeingia kwa actually Kido, I've been trying to reach him, tunaongea kidogo.
Huyo muiteni,
Huo
Kido
huyo
muiteni.
tunabonga, ni best yangu kutoka kitambo, like mabeste kutoka enzi za shoot.
Back in the time.
Ako sawa.
alikuwa msanii.
So alikuja akaachana na story
Aliachana na
Ya
ya
music.
usanii.
usanii.
Na unajua mwenye
Sasa hapo ndo
Sasa kwa photography.
alimuintroduce kwa hiyo maneno yake. Hizo za shooting na hiyo ni yeye alimpeleka
Mimi ndo
Huyu bado.
field ya kwanza.
Hey.
Let's talk about that field. How did you end up in doing photography?
Kumbe mentor ako hapa.
And you know, ama ulianza?
You know, my dream, nilikuwa nataka kuwa journalism. Nilikuwa nataka kufanya journalism, that is. And yeah, media, and siku end up kuifanya.
Media.
But niliinteract na wasee. Sitaki kusema nikisema hivi utacheka.
Zi semwa huku ni exclusive bana.
Tacheka na ipite.
Hey!
Huku ni real, huku ni
Huku ni real rare and raw bana.
Utacheka we. Mimi tena nimesomea, nimesoma theology.
Alikuwa kuwa mchungaji.
Pastor.
Na catechist.
Pastor Humphrey.
Yes.
Ngori.
Yes. Ndio kitu cha kusema, lakini unajua watu wakiniangalia wanasema ati wasomea nini?
Ulisomea hata hiyo haimfanani.
Lakini tukue ni serious kidogo. Ulienda tu ukaenda shule kusomea theology. What ulikaaje ukajita mkutano?
Unajua hata si hivyo.
Alijipata kwa class ya theology.
Ilikuwa trend ati tukimaliza form 4 kuna watu tulikuwa tunaenda church ati lazima uende Bible school.
Bible school, Bible.
So badala ya kwenda NYS, sasa wengine walikuwa wanaenda Bible school. Sasa mimi nikapelekwa Bible school. Sasa
Oh, kukua catechist na father.
Bible school ndo uli advance ukajipata unafanya theology.
Kiambu pale.
Unafanya si uko na wase
nikafanya theology, nikafanya hadi
God damn.
ufanya theology.
haya diploma.
Unajua,
Sasa ukapata sasa okay, niko hapo lakini hiyo sio kitu yangu.
yeah, you just did it for the papers.
Not, yeah.
For the parents
Yeah.
Lakini unaona
and for the church. Unafanyia church na wazazi.
church na part. So ndio church kupea support na wazazi wa kupea tiki.
Wazazi.
Very nice. Alafu uanze kufanya mambo yako, ukaingia muziki na photography.
Mi nikaingia YouTube, nikasoma vitu nikajua.
Yaani uliacha sadaka.
Goja.
Mbaya, ni mbaya.
Oh.
Unaacha kitu. Unaacha ready made.
Ati aliacha sadaka. But then unajua sasa ungekuwa unakula madhao mingi sana hivi za bure bro.
Ya gani? Church hazina pesa.
Akituambia tulete tithe.
Ai.
Church ziko na do we.
Ziko na doni kweli.
Ukiwa trading,
Mmeona mapasta guy, hebu
Atukua
ukiwa unajulikana sana na ukiwa unadanganya watu.
gojeni. Hata hawa wadogo wanaanzia hapa chini kwa zile churches za
Ukiwa unadanganya watu, ukiwa unadanganya watu.
Manipulate, ukimanipulate utaizipata.
huwezi kosa 2K na Sunday.
On a serious note, the way
Ukiwa unadanganya watu na ile ukimwi.
Hata kama ni
Ukimanipulate
Ukiwa unadanganya watu kiviwote wanatembea.
zi, unaona? Unaona ukianza ataka unaanza,
Hiyo itafanya kazi.
na
utafanya kazi sana.
ataka ni pastor upcoming, huwezi kosa 2K ama 3K na Sunday.
simeoneshwa nini? Simeoneshwa hiyo design. Aha.
Wapi?
Na we ni upcoming.
Kuna watu, wacha nikwambie
Ai.
Wakitoa
kweli. Kuna watu utatoa 200 na watoe 150. Hiyo ni kanisa mzima.
Mimi hata nimeishi kutoa chwani chwani.
Just imagine
Zitoa pesa mingi more than chwani.
Wacha mimi nilikuwa natoanga chwani ama so.
umetoa 200 ni wewe umetoa pesa mingi. Na kanisa yote inatoa wanchwani. Just imagine.
Kanisa yote mkitoa chwani itabidi.
Bali mapasta huona shida.
Na kuna mtu wako hapo, mama wako hapo mzee anakuambia tukomie, tulilala njaa.
So inabidi najua ni pastor itabidi umpatie.
Nipe pesa ya unga. Inabidi unampea, sawa utalipa bills aje.
So hadi location ina matter.
Wewe bro.
Panga.
No, I think okay, some churches are struggling hizi ndogo ndogo, but ukisha penya hivi
Sikukuwa tu pastor.
Ni hivyo.
Wewe
kidogo,
Kidogo.
ukijulikana uko mado.
umake sure ume
Hivyo.
Uko mado.
pinpoint something. I'll say that many people will object ni ati religion is one of the best weapons in the world. Religion, if used wrongly, is the best weapon, the worst weapon in the
Yeah. Inakumaliza.
Yeah.
world.
Inakumaliza.
To get rich.
Angalieni Igbo ule wa Ghana, nilikuwa mwenye alitengeneza ark juzi juzi, tulikuwa tubebwe na
Bana, oh my.
Namjua huyo mwenye alikuwa anasema nchi inaisha
tulikuwa tumebebe na
Alafu akabuy benzo.
24.
25th.
Haki Mungu.
Actually nikisoma niliambiwa, nilikuwa nadhania ni mchezo, but that time nikisoma niliambiwa Third World War inaweza kuja juu ya religion. Na ukiangalia venye vitu hata ziko, by the way ni kweli, Christian versus Muslim ni ukweli.
Oh, versus Musa.
Na ukiangalia venye vitu ziko inakaa inaweza.
Bado do itakuwa spiritual, itakuwa like
I don't know about, kuna tensions mingi sahi about that world war.
si?
Ukiangalia the way the world is moving right now, unaona
Na itakuwa
Ai, kwani huwa hiyo kitu inawashtua?
Russia, China na South Korea wamejieka kama front moja.
ina
Yeah.
Then Western kina British, USA, nini, Canadian nini government hizo zimejieka kama front moja na wameanza zile sanctioning za ufalofala. Sijuzi USA wamechukua meli ya Russia ikiwa na nini, na kuna huu president wa nini Venezuela
President, kuna president fulani amechukuliwa kwa nyumba bana wa Venezuela.
Unawezaje chukua president kwa nyumba?
amechukuliwa mbio mbio saa hizi.
Huyo naye alichukuliwa ufala.
Alichukuliwa ufala.
Yaani hiyo nchi haina security bana.
Bana, nikaa ina security aje sa.
Yani, I was like, kwani nje haina military mlichukuliwa mbio aje?
Hata Ruto hawezi chukuliwa hivyo.
Hata Ruto sidhani, hata sidhani anaweza chukuliwa hiyo.
Hiyo ni ilikuwa rahisi sana.
Mi ningeenda kwa military base.
Yani kulikuanga though, okay, kulikuanga na casualties.
Hawezi piga nini yote.
By the way, mnajua kulikuanga 99 dead soldiers wa Venezuela. That means kulikuwa na proven
Proven.
Hiyo ilikuwa silent move, silent kill.
nini Dylan Page.
Alichukuliwa ufala sana.
So that means kulikuanga na confrontation na US wakawin hiyo confrontation, unaona?
Na wakawini.
Ile maplace walikuwa wana bomb before wamchukue, wamuinue, wamuairlift mbio mbio. Kwani how superpower
Ilikuwa inakaa ka movie.
ni msee manze ilikuwanga inakaa ni kama una watch ka series fulani msee, ka Seal Team, si ndio?
Hiyo ni movie. Si ati nini. Wewe kuna msee atatoa movie ya hiyo kitu. Kuna msee atatoa movie.
Ilikuwa unakaa ni kama una watch ka series ka Seal Team.
Venye alichukuliwa.
Juu hata ukiangalia venye walifanya ni ile vitu tunaonanga kwa nini? Kwa movie.
Vile tunaona kwa movie tu.
Ama operation ati Trump akakuwa operation room ana watch.
America tu.
Trump ni
America ni balaa.
Bana.
mnoma.
Lakini Venezuela iko na venye iko rich inafaa kuwa na intelligence iko kubwa sana.
Mbaya sana.
Iko high, iko high.
Kwa inajua hiyo kitu ilikuwa inafaa kufanyika.
Yeah.
Hata wangejenga bunker wafiche president huko ama aende ajifiche.
Yeah, baze baze.
Sasa usikii kwa nyumba yenye alikuwa anajificha kulikuwa na bunker, alafu alipatikana akiwa ndio ameshindwa ku input code, ashasahau codes za ku
Ah, yeye ni fala. Ah, no wonder alishikwa
Like close.
za ku close.
za.
Angeweka face yake hivi ama
So
No wonder alishikwa
mkono.
ana try ku input impact
sasa.
What? Noma.
Unasahau aje kodi ya kujificha?
ya kuja
Hiyo ni noma hiyo.
ilikuwanga crazy. Hey. And it got me asking myself, kwani how big is the US in terms of superpower?
Hao ni wabaya.
Literally. Yani unaweza enda mchukue tu president wa nchi fulani hivyo na muamie sisi ndo tunarule hiyo country before mpate government nyingine.
Hao.
Ni si hiyo oil yenyu yenye mnasema inawatajirisha, si ndo tunairan. How superpower can that be?
Like,
Kuna magnitude in that.
yeah, ni kweli.
Sino?
Hakuna country inaweza dare kufanya hivyo kama sio powerful.
Azi. Ah, hivyo ndivyo Kenya, hivyo ndivyo Kenya.
Very. Hebu imagine tukiamua tuende Uganda, unajua wametuzoea by the way.
Baadaye ndo nilikuwa sasa huyu kijana anaitangwa
Uganda tunaweza wafanyia vibaya.
Na Uganda wako na nini huko?
Muhoozi. Huyu kijana anaitangwa Muhoozi anafaa achukuliwe tu.
Hawana kitu, so tutakuwa tuna invade bure.
Hawana anything.
Tutaendea mandizi.
They have nothing, bana. They have nothing.
Tutachukua mandizi Kisii.
Tushatosheka na ya Kisii.
Tutachezea za Kisii.
They have nothing.
Hatuhitaji ingine.
Na Kampala iko kwa mlima.
Manze.
Kurusha missile hapo tu mlima inabomoka.
Ile time hiyo kijana wa president alikuwa amesema ati saa ati Uganda imefika hadi Naivasha whatever, hizo story zote.
Bana.
Usikii Kenya tungeamua tu tumchukue tu like jokes,
Hata
Tumchukue mbio mbio.
tumfunze adabu tu tumlete hadi Nairobi. Alafu adampiwe Nairobi.
Angechukuliwa na arudishwe tu.
Alafu aachiliwe, ambiwe saa rudi.
Kijana.
Hebu rudi sasa.
Go back. Go back.
Hata Uganda hakuna need ya kuwapelekea military. Goons wanatosha bwana.
Gunsu wa Kameo de.
By the way, ule Gen Z gun, huyo tukiwapeleka huko,
Ama Gen Z bana.
Goons wako enough.
hawa wana neutralize Uganda mzima, mbio rahisi.
Wana neutralize hiyo kitu mbaya.
Ni mbaya.
But hiyo magnitude ya country ingine inaweza kuja tu kwa country ingine na ichukue preso wao hivyo, hata kama kuna makosa gani, iende iseme tunarule country na tunarule oil. Ai, hiyo msee ilinikalia, nyinyi wanoma, nyinyi wanoma walai.
Tunatoka na huyu.
Kama mnaweza fanya hivyo na hakuna kitu mnaweza fanyiwa.
Wewe ulisikia Trump alisema nini?
Wangetaka wange retaliate. Mbona mnaacha?
Ulisikia alisema nini? Tuliambia Russia wanunue mafuta kwetu na China wanunue mafuta kwetu. Sisi hatutaki kusumbuana na anyone.
So it's about the world.
Trump ni mnyama.
Yeah.
It's always about the world and what someone has to get from there. Of course, hata kama Venezuelans wanafurahia that wametolewa kwa hiyo dictatorship, wengine wana make sure wamesema that we know America mko na a buy plan, mko na
Na unajua
Yeah.
Kitu ya kutuiba tu.
Kuna kitu wanataka.
yes, of course mko nayo, but at least mmetutolea huyu.
America haiendangi mahali ya our benefit.
At least mmetutolea huyu, hapo tuko at least. Unaona?
Na isipokuwa oil unajua wako na pia ni the richest deposit of gold.
America.
Yeah.
Zi Venezuela.
Oh.
Venezuela.
Si oil pekee,
Si Congo.
Kwa hivyo hiyo ndio inafuatwa.
zi. Sa Congo ni venye it's I think in Africa.
Hakuna kitu, hiyo ndio kitu inafuatwa hiyo.
Sasa Congo iko in Africa. Na story ya Congo, it's a deep sad story. A very deep story. Na ilinikalia siku moja Kenya tusipokaa vizuri, if mmefuatilia hizi story za mining ya Kenya, kulikuwa na hii gold imepatikana this place.
Kakamega. Ilikuwa huko Kach.
Kuna hii gold imepatikana juzi.
Western.
Juzi juzi, hii ya juzi. I followed, achana na ya mafuta.
Mimi najua mafuta Turkana huko juu.
Kuna wa gold ya Western.
Kuna gold imepatikana juzi juzi.
Lakini najua inakuanga huko Western.
Iko Western.
Yeah, juzi juzi. And then wale wasee wa hapo wamekuwa displaced without kukanjwa zao zao.
Nini kupewa doo yao.
Wengine wamekuwa displaced, wengine land yao inakuwa explode bila hata wao kujua inakuwa explode.
Yaani unatolewa mahali kuna mali unapelekwa mahali hakuna.
Hii gold ni ya serikali wewe. Unataka nini?
If you look at it, hata wasee, the structure of mining the gold itself venye inafanywa very local.
Are you part of a government? This government property.
Like ni kama tuko 18 something ama 19. Yani inachimbwa, okay, na machines kwa hizo shafts, inaletwa juu hizo mamawe, hizo mamawe zinavunjwa na watu like wamama, watoi wa shule. Hadi kuna child labor hapo na sijaona any humanitarians inasema shit ama nini.
Hadi human river.
Like it's chaotic.
Hawezi, hawezi.
Ushaiona ile design mnaangalia kitu hivi mnaona ay, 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 ay.
Hawezi. Kwanza vitu kaa hizo hazitakangi useme nini?
Media hakuna kitu.
Hawezi fanya hiyo kitu.
Ilikuwanga ni documentary ya NTV.
Hawezi. Hawezi. But Kenya siku moja.
Wanaongopanga.
One day Kenya will be great.
Kuna one day, unaona one day itafika.
Itafika.
And then funny enough,
Itafika. Wacha nikwambie itafika kwa nini? China. Sasa hakuna hata hiyo kitu inaitwa corruption.
Tuseme siku moja walikuwa kama tu sisi.
Huko ni wanoma, unanyongwa mbio mbio.
Yetu sisi
Unanyongwa. Huo msee hapendangi ujinga na inafaa kuwa hivyo.
Huko ni unanyongwa mbio
Inafaa kuwa hivyo.
Kwanza corruption
mbio.
huko ni kunyongwa, hiyo ni mambo ya
haifai kucheza nayo.
Huko hakunanga rahisi, ukipatikana na
sure.
Country yetu inamalizangwa tu na corruption.
ukuwe proven. Ah, ja, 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 ja.
Inafaa hivyo.
Hiyo ni rahisi. Then hiyo kitu ilinifanya nikafikiria kweli ile opposition tuko nayo saa hizi iko strong enough kutoa Ruto
Haiko, haiko, hakuna. Nakwambia Ruto atakuwa hapo. Mimi nawaambia ukweli. Sioni mtu anaweza toa Ruto hapo.
without fear of contradiction.
Sioni.
Sikizeni tu iname.
Ni Gachagua. Ni Kalonzo yule wetu. Hawana huyu uwezo.
Kwanza hiyo ni
Unajua
Wapi?
watermelon tu.
opposition iko na watu wengi.
Nakwambia ukweli. Si tuko hapa 2027.
Wapi? Wapi?
Mimi nawaambianga mnakataa.
Wapi? Wapi?
Haya, unajua wewe unakuanga opposition kila
Wewe wait and see.
Lakini by the way unajua
wakati.
Wewe mimi ni opposition.
hata mi nakusupport juu. Like sahi
Mimi nawaambia hii ni reality of life.
Yep.
Hakuna saa hizi hakuna mtu.
Let's wait, let's wait.
Kalonzo atatoa Ruto na nini?
kuna opposition lakini hakuna opposition strong ya kumtoa.
Let's wait. Let's wait.
Kalonzo aende Turkana.
Let's wait.
Alete influence ile Ruto analeta.
Let's wait.
Inamtambua. Aende hapa hata watu Chabali, hapa kwa ndugu yake Gachagua.
Haezi. Hawezi.
Alete hiyo influence. Western aende.
Tumesema let's wait.
It's okay.
Tuko mapema sana.
No, at the moment, do you guys think?
Lakini
Mtajua hakuna.
at the moment hakuna opposition inaweza toa huyo mtu kwa power
Mimi nawaambia ukweli. Hakuna.
Hiyo ni notion tu.
unless
Si
Hiyo ni notion
si notion.
notion.
imeletwa.
Si notion.
Unajua saa hizi inasemekana ukisema kitu mara mingi mara mingi inakuwa part of you.
Yep.
Bloggers wameleta hiyo kitu ya hakuna mtu. Hakuna mtu anaweza bishana na Ruto.
Si bloggers, hata wewe uangalie.
Ni wao, ni wao.
Tunaangalia facts, hebu tuambie
Tunaangalia facts.
Ni wao, ni wao.
nani atamtoa? Nani atamtoa?
Nani atamtoa? Niambie ni nani anaweza toa Kalonzo?
Yep.
Saizi wewe niambie.
Anaweza toa?
Ruto.
Nani?
Ruto.
Nani anaweza mtoa?
Nani? Ni wewe niambie.
Hakuna.
Saizi watu wamesahau Gachagua. Niambie nani?
Unless kitu moja tunaweza
Ai.
Unanitaka uniambie Kalonzo ako famous kushinda Gachagua?
Anything, anything, hata kama ni umbo itatoa.
hakuna.
Anything but.
Anything. Tunajua mtu tunataka kutoa kwa seat.
Mtamtoa aje?
Ai, tunajua mwenye tunataka kutoa kwa seat.
Usikie hawezi toka unless opposition yote ishikane.
Hamna uwezo. Hata ikishikana.
I was coming to that.
Unaona opposition yote ikishikana
Mimi nawaambia, mimi naonanga kitu kutoka mbali.
kutoka Kalonzo kuenda hadi ule mwingine
You can't be so
Tuko na
Mkisii, like zishikane zote.
certain. Huwezi sema ati uko sure.
we huyu anaonanga vitu kutoka mbali, kwani
Utaniambia.
Wapi?
usikii?
Utaniambia.
Wapi?
Mtaniambia.
Wapi? Wapi?
Amasia.
Wacha nikwambie.
Si
Wacha nikwambie.
Opposition
Wacha nikwambie ukweli.
amesema izasia.
Wacha nikwambie ukweli. Si amesema ako sure.
Yep. Yep.
Nao nataka kumwambia kitu ako sure, niko sure naye. Hakuna president atai kuwa president hii Kenya kama hajashikiliwa huko Mount Kenya. Kikuyu as kingmakers. Hata tukikataa, hata tukikataa aje.
wagwan
The Mount Kenya region, you are
Yes.
wagwan Kikuyu better, Kikuyu
supporting our fellow.
Yes.
bera, Kikuyu bera.
Okay.
Kweli, sikatai, ni kweli.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Ni kweli.
Do you guys
Lakini usisahau kuna Rift Valley pia.
hakuna. Those guys are mafia. Hakuna.
Wako na watu pia.
Those guys are mafia.
Imagine unaona tukishikana opposition ikuwe one. Wote washikane over, like washikane over Kasongo, atatoka.
Aki nani
Lakini wakini wakikuwa
Mshaanza
2027,
wako nini?
hawa wasee washaanza kuregea bana.
2027, 2027 itakuwa ni kama ile ya kutoa Moi.
Hapana.
Haitaweza, nakwambia ukweli.
so
Jaba.
Hamna uwezo.
taking let's take a detour actually because we have indulged the topic, huh?
By the way, hamna uwezo.
Kati yao opposition leaders, let's name them. Starting from Rima Gachagua, of course. Ukambani, we have Kalonzo. We have former education minister of education,
Huyo Matiang'i.
Matiang'i.
Matiang'i. Who else do we have there?
Umetaja huyu Maraga?
Na Matiang'i yako kwa Ruto. Unajua hivyo?
Umetaja Maraga zi.
Ai.
Not really.
We, hizo ni ako kwa
Matiang'i ako kwa opposition. Who
Uko sure?
opposition.
else do we have here, PV?
Umetaja Maraga?
Maraga also. But Maraga
Then kuna
Hana hiyo influence.
amedidimia in terms of influence saa hizi.
Hana influence.
usikie hana lakini atakuwa kwa debe.
Kwanza ODM imekata katikati.
Now, coming to that,
Unajua kuna ODM ya Babu Owino na ODM ya wale ule mama.
Na gani iko na nguvu?
Ni ya Babu Owino.
Ba.
Na si ndio iko hii side ya opposition?
Iko side ya opposition gani?
Ai!
Wako pande ya opposition.
Iko opposition, sikatai, iko opposition.
ODM sahi iko divided, we know.
Iko divided.
Opposition.
Hata Sifuna ako huku.
Lakini hizo ni kura zimeka. Sikatai, Sifuna kwa opposition.
So Sifuna ambie Gen Z tupeane kura hii side tukatae.
Gen Z wa gani? Mko na kura?
Kona kura sana. Kwani wewe
Kura
By the way,
hauna?
gani?
hebu uliza, use
Hamna
Kawa wako na kura.
that your camera.
kura.
Ile ni kamera yako. Hebu waulize kama wako na kura.
Lakini usikii
Hawana kura hawa wasee.
huyo mtu tukishikana, huyo mtu tukishikana
Uko na kura? Swali ni
Na hao watu
atatoka.
je, uko na kura?
tutapea, unajua sisi kaa wenye tumekalia kiti. Hao watu tutapea ninio? Pombe walewe wasahau kupiga kura.
Wasahau kupi.
Tutaona. Tutaona.
Hiyo ndio Gen Z tuko nayo saa hizi.
Wow.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
By the way, nawaambia kweli.
Unajua
Kama hamna kura hamtatoa hiyo Ruto.
saa hii Gen Z haizi argue na millennial. Juu thinking yao iko tofauti sana. Millennial wako na ile notion ya
Huu ni millennial.
So unasema huyo ni millennial.
ni millennial. Ako na ile shida ya kitambo tu.
Ni mbaya tena.
Ni nini
Okay.
Hebu sasa
Unajua si ni
Wako na hiyo
tumsikize
wazee,
shida sana.
sasa.
watu tunaweza ona tukikaa chini.
Unaweza ona chini.
Hakuna. Hakuna. Kama
Na
Gen Z hawezi ona akipanda kwa ile mti.
tuliwatingiza.
alafu hao wamekosa, hawataki kuamini what is on the ground.
Tuliwatingiza hivi.
Hiyo ndio shida ya watoto.
Na waambie ukweli.
Hawataki kuamini what is on the ground.
Na waambie ukweli. Na hata mshinde Ruto, hata wapea.
Wanataka kuishi like wako in their minds.
Utaona.
Hata wapea.
Hii si fantasy, tuko on the real, tuko
Utaona.
Haya.
Yep.
kwa ground yenyewe.
Unajua chenye kilifanyikia the late 207.
Tuko kwa ground.
Unajua alikuwa ameshinda.
Lakini
Ni sawa tu.
Hiyo unajua ndio hiyo ndo
Una try kusema nini ndugu yangu?
lakini alionea Viusasa.
hata pewa. Hata mshinde.
Wacha nikwambie.
Atashinda lakini hata pe.
Yes.
Mimi kama hii Kenya hii, mimi kama kuna watu naaminianga, ni hao watu wa pale juu. Murima, leave those people alone.
On top.
They own Kenya.
Chonjo.
So you think Gachagua could become the next president of Kenya?
No.
Hawezi.
Gachagua hata juu hawataki, but tena wanatry kufanya, wana build Ndindi Nyoro.
Gachagua atapewa.
Okay, who do you think should fight Ruto as the president? Anasimamia kiti aende.
Nani anaweza toa Ruto saa hizi
Nani unaweza
Wacha nikwambie.
ukiangalia wewe?
Wacha nikwambie. Okay, mimi nitasema kitu. Nasema kitu watu hawaoni. Unaona kadi ya Edwin Sifuna, Babu Owino na Ndindi Nyoro. Hiyo kadi ipeanwe hivi.
Toa wawili wa ODM hapo, toa ODM
Sawa, ni
Mbona umeweka
hapo.
sawa,
hawa ODM wote?
Toa ODM.
nimesema ODM.
Yep.
Au wasee wasapotiwe na hiyo position. Au wasee watatu hivi. Juu sasa hivi wanataka kusema tutaki wazee, juu watu wengi wanataka Kalonzo. Wengine wanasema Matiang'i ni dictator.
Kalonzo hawezi kuwa. Mimi nakwambia ukweli.
Si ni sawa?
Ni wetu lakini hawezi.
But for real, ile kusema ukweli.
Haezi.
Hawezi.
Kusema ukweli. Unaona watu watatu?
Napenda venye uko opinionated vizuri.
Unaona watu watatu?
Zi ni venye iko ni fact.
Ni ukweli,
Facts.
Haezi.
hiyo ni fact.
Exactly.
Haezi.
Yes.
Tupe mtu Babu Owino tunaweza, hata si Babu Owino, leteni Sonko.
So, ebu let's, unajua kuna kitu moja
Sonko aitishe saa hizi. Unajua atashtua Ruto.
Hakuna.
sijaget ya.
Nakwambia ukweli. Sonko ako na influence.
Hakuna. Hakuna. Bado.
Nakwambia ukweli.
Bado.
So Tony, ebu tell us.
Si akuja hapa Machakos uone kama Wavinya hata tulia.
That's a lie.
So you are a pro Ruto.
Sonko anaweza toa watu.
Kakamba, we are Wiper in fact.
Enyewe by the way.
Yani hii Wiper iko ndani.
Wife utati Machakos haikuangi Wiper. In fact. Ni Makueni na Kitui tu.
Ni hapa tu town. Ni hapa tu town. Hapa tu ndo inakuanga na mabishano.
Nakwambia ni na hapa
Huko kwingine.
Wasema kwa shamba Wiper iko kwa
town ndio inajenga ninio.
Hapana.
Governor.
damu, imeingia watu kwa damu kabisa.
Ai, wewe wacha.
So you unatry kumina
Unajua Sonko anaitisha. Mimi sijui anaitisha wapi, lakini
Lakini anaitisha.
Lakini wacha nikwambie,
anaitisha.
CIBC limdisqualify last time, so which
utashangaa.
I think si
makes it inaweza kuwa,
Saa hizi
amekuwa nini juzi.
oh, kesi yake ilikuwa nini?
Si amekuwa release juzi, imekuwa
mimi nakwambia kitu mimi nimefanya. Saa hizi Sonko anaitisha.
Kesi yake ishakuwa, yeah, true.
Mimi nishapeana mpaka ID number na ninio. Kuna watu watatolewa Machakos, atakuwa na announce ninio.
mnabeba umpelekwe
We
Mpelekwe Nairobi.
kabisa akapite.
mkavote huko.
Na kwa Nairobi hakuna Wakamba wamesimama huko.
Ngoja. Kuna context hapa inapotea kidogo.
Sonko aitishi Nairobi, anaitisha Mombasa ama Machakos.
Tony ako na context. Tony, hebu tupe context.
Mimi ni kitu nimeona, anaitisha Mombasa ama Machakos.
Ako na story hatuna. Ako na mambo hatuna.
Na nakwambia ukweli, akikuja Machakos,
Aha.
Yeah.
Sawini my boss.
Utaona.
By the way kuja lakini hatutaki akuja Machakos.
Unajua Wavinya ni my boss, lakini msanii.
Umesema ni msanii ni wa serikali. Okay.
Utaona.
Napenda venye unajua millennials are so opinionated in what they want.
Unajua Wavinya afanye kuwa friend wa Alfred Mutua, atamuonyesha venye kunaibwa.
That's good thing.
Wewe unacheza na huo mama.
Kuna kitu nimesikia vibaya. Umesema Wavinya kuwe girlfriend wa mtu.
Akuwe best wake. Sana sana.
Oh.
Atamuonyesha venye alimuibia. Unajua nini ya aliibia nani?
Unajua mtu amezoea kugongewa, so
Atamuonyesha. Mutua ni
Baya.
sitaongeza kitu hapo.
wacha nisiongee vibaya.
Usiongeze.
Hii itaenda.
Itaenda.
Sasa fanya tuabductiwe hapa.
Sitaki kukujiwa.
Anyways, PV, wacha tusikie maoni yako juu tumepewa maoni yao. Kila mtu hapa ako na choice yake.
Vipi?
Imagine
Huu ni pro Ruto.
Atuambie nani anaona.
mi najua opposition ikishikana anaweza tolewa.
Nataka tusikie. Atolewe nani kwa opposition?
Lakini so
Atatolewa na nani?
Nani?
Anyone mwenye opposition
Nini
unaona
Hapana.
anakataa government?
atasimama atamtoa.
opposition, hebu niwaambie, unaona,
Like
Mwenye atasimama tu kwa opposition atamtoa.
hebu nikwambie opposition wana
Wakishikana, hiyo ndio ukweli.
wakishikana. So the main aim ni kushikana.
Ni kushikana tu.
Uko sure watashikana?
Okay.
then watoe mtu mmoja.
Kaa kuna ODM ya Babu Owino na ODM ya
Hiyo ndio swali sasa.
Hapana, ODM hatukuwa tunawategemea.
watu.
Sasa kura milioni 1 ni ya nini hapa?
Hiyo ndio swali, watashikana?
Kura ni milioni 1.
Je, watashikana? Hiyo ndio swali itakuwa, hiyo ndio itabaki ikiwa swali.
ODM iko na wasee.
Tukiangalia political issue ya Kenya saa hizi, the main opposition party, as we all know, is ODM, right?
Ni ODM.
And ODM is
Si opposition saa hii.
Sio opposition saa hii.
iko ndani ya
Wanapigana vita.
Hii saa hii ni
government. Kuna yenye iko ndani ya broad based
Wako kwa government.
broad based government.
government, of which hii kitu inanishangaza sana.
Na kuna wenye wako.
Lakini mwenye chama aliacha ndani.
What is broad based government? Ebu kidogo, what is broad based government?
Niko hivyo tu.
What is broad-based government?
Government ya Ruto na Odinga.
Iko hivyo tu.
Ilikuwa government yao wawili.
So I was listening to nani, a Kenyan historian today in the morning actually.
Iko hivyo tu.
Na kulingana na yeye anasema that the Enigma himself alisemaga hiyo broad-based government hajaitumia mahali popote. He only used terms like prodigal sons,
Yes. Yes.
tumewapea experts waende wawasaidie kidogo, watarudi by 2027. Those are the terms zenye alikuwa anatumia instead of using broad-based, which means the Enigma himself didn't believe in such anything yenye inaitwa broad-based government.
Hiyo broad based. Ajai. Ajai.
Naona. In short, when the previous election happened, the party, ODM party ilikatika. Kuna wenye waliona, manze tunacho nje ya gava, wacha tufanye fanye mambo yetu, tuingie kwa gava.
Kwa government.
Na walikuwa kwa ODM, so they departed this. Hii ndio ililetanga mkatiko kwa ile main party ya opposition, unaelewa? So saa hizi kuna wenye wana support Ruto na kuna wenye wako
Na kuna wenye hawataki support.
Sasa on real sense, sawa.
na ni the same party, unaelewa?
On real sense sasa nikuulize. Sahi Oburu asimamishwe hapa na Sifuna, utasikiza nani?
Me, of course, I listen to Sifuna because Sifuna makes a lot of sense.
Yeah, ndo ana relate na
Na sasa Oburu ni nani?
Ana relate na sasa Oburu ni nimemjua juzi after
Oburu ni nani bana?
sasa
Raila actually mi nimejua Oburu juzi after Raila amekufa.
Hata mimi sikuwa namjua. Hata sikuwa najua kama ni senator. Senator.
By the way, hakuna mtu alikuwa anajua hiyo
Mimi sikuwa najua kama ni senator.
Mi nimejua kuna mtu anaitwa Oburu after brother yake mkubwa ama
mambo.
By the way, hiyo kitu wapee Babu.
mdogo amekufa. Either ODM, okay, if you
Wakipea Babu tutawasikiza.
Lakini ODM unajua haiwezi ongozwa na kijana mdogo.
are being whole opinionated, we need ODM in the opposition.
Najua.
we
Hiyo nao ni shida.
Najua, but nani
need them.
Sahi
anasikizwa sana na ma youth?
ODM itakuwa kama Wiper, chama cha nyumbani.
Cha nyumbani, unaona,
Yeah.
Kabisa.
wakipea familia.
Itakuwa ya
Itakuwa hivyo.
Lakini mtu
Western, itakuwa ya
Itakuwa hivyo.
mwenye anasikizwa sana ni Babu na Sifuna.
Western tu. Babu Owino.
Na Sifuna.
Sa lakini hao hawataki Babu Owino.
And funny enough, they have structures.
Na wao hawamtaki.
Lakini
Na sisi tunamtaka.
Na sisi ndo tunamtaka.
That's the problem now.
Unajua mi kusupport Babu Owino niko sawa sana.
By the way, hata watu wengi wanaweza support Babu Owino, more than anaweza support mtu mwingine. Yes, hata Sifuna hawezi pata nini yako nayo.
Yeah, true. Unajua nani watatolewa na Babu akifika?
So tulikuwa hapa tunataka kujua nini mali una stand.
Ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Popo.
Lakini opposition wakishikana atatolewa.
hiyo ndio ukweli.
But wakienda
Wakikosa kushikana atarudi.
Nataka nijue candidate ni mgani.
so
Si Matiang'i na
Tumesema hata akipea nani?
Matiang'i hawezi.
nani huyo?
Hawezi Matiang'i.
Matiang'i is a bit,
Matiang'i bado si mention.
Hawezi, huyo ni dictator bana. Mtapea dictator, tukue tunalala sisi.
Usikio ndo huyo ndo tunataka sasa.
sometimes all a country needs is a dictator
Hapana.
Usikio ndo tunataka.
walai. Ebu
Atufinye.
Huyo ndo tunataka.
angalieni Libya ikiwa na
Mi waambie marafiki wangu.
Lakini huyo ameletwa na Ruto.
Gaddafi na alikuwa dictator.
So mi waambie unaona
Unajua ameletwa na Uhuru.
Na Libya saa hii siko kwa vita daily.
Ameletwa na Uhuru.
time na Matiang'i alikuwa, hebu tuangalie.
Wakenya ni wasumbufu, hawezi kubali kukaliwa.
Wanaweza. So hebu
Kwani Kasongo saa hii amefanya?
Naye alionwa wo aje.
cha nguvu.
Kama anashikiliwa na youth.
Unajua
Yeah.
so Kenya kitu tunahitaji ni mtu anaogopa na watu wako kwa ofisi.
Aizani.
Si na wananchi,
Si mtu anaogopa na wananchi.
Oh yeah.
Si unaona?
mnaelewa?
Alafu watu wako kwa ofisi wanaogopa Matiang'i. Juu Matiang'i akiingia kwa ofisi atawakalia mbaya sana, watoe kazi.
Atawafinya vibaya.
Yeah.
Yep.
That's what Kenya we need right now. Lakini sasa tukienda kupea mtu mwingine anakalia bado wananchi, watu wako kwa ofisi ndio wanatumaliza.
Na unajua hawezi pea Matiang'i.
No wonder Matiang'i anafaa kuwe the choice of people.
Unajua watampiga vibaya sana. Ako sawa akipewa, lakini kuna shida.
Akishikana ako, unaona ako sawa. Akishikana na akichukua
Kuna shida.
Kuna shida mingi kubwa sana.
Unajua kuna
wakishikana
Hawawezi.
evidence kwa characters. Watu kuna vitu
Yeah.
Hawawezi.
Of which this is my own personal opinion.
anaakuziwa nazo.
Kuna Yala pale bana.
I feel like our say ati kuna Yala.
Utajua Ruto akianza kuongea.
Unajua hiyo kitu sijui vizuri wewe.
ya river. Baby
River Yala mi sijui
Ruto
hata mimi
vizuri.
time ataanza kusema maneno.
nasikianga ikiwa fununu.
Sijaijua vizuri. I know River Yala with bad things.
Hiyo kitu by the way haijaikuwa nini.
Ruto
So hata
Si alisema walipeleke evidence.
hakuna wangepeleka evidence angekuwa ameshikwa ama
alisema hivyo, sikatai.
Yeah.
Kitambo.
kungekuwa na ongoing court case, lakini hakuna.
Lakini haiwezi iko, lakini haiwezi tolewa.
That's why tunafaa tumpe. Alafu achukue Ndindi Nyoro kaa deputy wake.
Haiwezi. Mtoe nini?
Ayayaya, watapiga nini asubuhi.
Ndindi Nyoro ako sawa naye.
Akimchukua kaa deputy wake watampiga asubuhi.
Amenyorosha pale. Ai, huyo mzee ni mbaya.
Lakini
Nimeona watu wamepost akisema ama Kiharu ndo Singapore.
Singapore iko mlima. Ninyi hamuangalii vizuri.
Iko milima. My own personal view on the matter is that as much as we want change, we as Gen Zs and as a country as a whole.
Unajua change mzuri itakuja lini? Ruto akitoka kwa kiti.
2032.
So
2032 ndo kutakuwa na change sasa.
hapo ndio nataka.
Hapo ndo mtajua hamjui.
Unaona kama atarudi?
Change iko 2027.
Na hapo mtashangaa kijana wa 40 years akikuwa president.
Unaona kama atarudi?
Mtashangaa sana.
Unaongea about nani?
Nakwambia
Babu Owino.
Mtashangaa sana.
Ebu tuambie, unaongea about nani?
Nakwambia 2027 ndio Kenya ina change.
Kama si babu, kama si baba ni babu.
Hakuna.
Kama si baba ni babu.
Na juu baba ashaenda tumebaki na nani?
Kabisa. Babu.
Nawaambia ukweli.
Babu.
Lakini baba alienda before ya babu.
Mtashangaa sana.
Hiyo ni mbaya. Tutoke tu hapo.
Na kuona sana.
Tutoke tu hapo basi.
Mazee.
Toke tu hapo tu sasa.
Anyway, I feel like venye tuna indulge hii stuff as we wind up on this.
Toke kwa politics sasa.
As tuna indulge hii stuff, tunafaa kujua the old politician are still doing the old ways.
Thing.
Old tactics.
Wanafanya vitu the old ways.
Wako na ule uzee, wako na uzee sana hao wasee.
Na tunataka change in that the system yenye tuna fight ilete change.
What change do you need? Na tumejenga stadium.
Sikiza kwanza ni bonge.
Wewe.
Tumejenga barabara.
Talanta Stadium, but it's a very good project.
Na nilisikia Arsenal ndio wanakuja kufungua.
I love it. Nili appreciate.
By the Bomas of Kenya inajengwa mpya. Na it's one of the biggest East Africa.
Na ishabukiwa, na ishabukiwa.
Na ishabukiwa next year I think.
Na German, sijui ni German or
Ni this year April. Whatever.
Nikuulize, sawa.
Amejenga ile barabara ya kutoka sijui Kobo, watu walikuwa na ile ilikuwa ka chorus fulani.
huo mzee anafanya kazi.
Can I cut you short?
Anajenga ya kwenda Naivasha.
Unajua afadhali
Can I cut you short? Kuna need gani?
Anajenga ya kwenda Naivasha.
Kuna need gani tutujengee Bomas na watoto
So shida,
Amejenga ile ya Suswa.
sahii hawako shule, hawana nini? First things first.
So nyinyi mnataka
lakini kitu
First things first.
watu wasome kukose barabara.
First, balance.
yenye angefanya angeweka education free tu kama venye alikuwa na.
Balance.
So I think
I think a nation without education is a failed
Unajua,
Mazee,
yeah.
nation.
angefanya education hiyo hata sasa angekuwa sawa kabisa.
Kibaki alikuwa kwa education. No wonder wengine wako huku. Kukuja mwingine atawarudisha kwa education ndo wapange hii system nyingine.
Hakuna. Hakuna.
Wapange.
System haiwezi kuwa inaenda straight.
The same,
Nakwambia ukweli PV.
They need to be low and up.
the system must change. Thank you.
Yes.
That's the thing I was making a
Nakwambia ukweli.
Ikuja hii pengine
point. The system
Huyo
inabadilika hivi.
lazima ichange.
mzee angeweka education, mambo ingekuwa sawa.
Hapana, sai juu tumesoma sisi wote, tuende wapi?
Hatuna mahali tunaweza enda, lakini afadhali
Sai we need work.
Sa hivyo ndo mnaanzanga kupata foreign workforce.
So yeye anajaribu kuleta employment.
Tusome zote, tusome, tukae tukiwa wajanja sote.
Hapana, tutaharibu
Si ndio tukae tukiwa
Tusome, tusome,
Kenya.
wajanja.
Tutaharibu Kenya.
tusome, tusome.
Tutaharibu Kenya.
Hatuwezi kuwa Singapore tukiwa na mafala.
We need Singapore.
hiyo Singapore ni ya muhimu. By the way, hiyo investment ni moja
Hatuwezi enda Singapore kama tuko mafala.
Amejenga housing. Housing zimefunguliwa saa hii
important.
Hakuna.
Ni important sana kwa
mingi sana.
Singapore kitu ya kwanza walifanya, education walieka right.
Anajenga ile underpass iko pale Haile
Thank you.
Yes.
Selassie, ile ya kupitia chini, ile ya stores iko chini.
Kwa hizo mavitu za kunini zinaitangwa under what
tunataka hizo vitu.
Whatever hiyo.
underways. Mnapita instead of flyovers mnatumia za kupita chini.
Anajenga bado anajenga ile flyover iko Ngong.
Tunataka hizo vitu.
Sijui Haile Selassie anajenga nini ingine.
Hatusemi the thing, kuna kitu hamjapata. The thing is that hatusemi afanyi kazi ile at most. There is a bit of okay, in a matter of 100% mimi naweza think of 30 to 40.
Unajua afadhali mtu anakuibia akifanya kitu.
Amefanya.
Ehe.
Sawa.
Unajua afadhali mtu anakuibia akifanya kitu.
Na mi nipe 100% Uhuru alifanya.
Hakuna, I feel like okay, kuna zenye project wise zenye amefanya, in lengthy tukumalizia shida ya
Oh. Na tukiangalia kwa project, Ruto amefanya mingi sahi kuliko venye Uhuru alifanya.
Ni kweli.
Ruto ni moja, atatupromise vitu afanyi na akifanya zitafanywa mbili tatu
Afadhali hizo mbili tatu
ama
Kwa nini mnaangalia vitu
kuliko hakuna.
moja.
tunapromisiwa, muangalie vitu wanafanya? Look at the results. Stop looking at what he's talking about.
Anyways, my point was we need to get rid of the old politicians and involve the new ones
Mimi nikiuliza Ruto hakuna kitu amefanya.
Imagine nyinyi hamuangalii.
wenye
Wewe ni
Amefanya.
new structures.
Mkamba.
Tuseme ukweli amefanya.
By the way, unajua hii njia, unajua mimi hukujia hii njia kutoka Kilimambogo, unajua? Nimeconnect Garissa Road, ukuje utokee Tala na nyuma.
Na kwani yeye alitengeneza?
Saa hii imetengenezwa.
Si yeye, ni Uhuru.
Haiko imetengenezwa time ya Uhuru. Mimi nimeishi kukujia hapo kutoka 20, ninunua bike ni 2023.
Ai, ni Uhuru.
So nilikuwa naikujia until akaanza kuitengeneza. Saa hii iko na lami.
Ati si yeye. Si yeye.
Ni yeye. I think nyinyi muangalie development zake.
Ai. Si yeye, ni Uhuru.
Hizo ni development amefanya mbaya sana. I think ni venye mna hadi SHA. Wewe unataka kusema haifanyi? Wacha tuulize mtu amepeleka mtu hospitali.
Hauna.
Yeye anakataa na yeye ilimsaidia.
SHA inafanya. Sikia.
Mimi najua
Haifanyi.
Sino nyi watu
haifanyi aje na ilikusaidia.
Kitu yote ya Kasongo haifanyi.
wanauza hii ni
Hakuna kitu.
Huyu anachukia Kasongo
propaganda sasa.
Ah, wewe unachukia Kasongo.
vizuri. Wewe
Sema
Hakuna,
inafaa hivyo. We
wewe.
haifanyi.
love that.
Hii ni propaganda.
Huyu anakuanga diehard wa opposition.
Mimi unajua nimeenda nyumbani nimesikia watu wamesaidiwa na SHA.
Wapi?
Na si pesa kidogo.
So
Wacha kusema yeye
Pesa
about that,
anajua.
mingi.
Yeye anajua anajifanya.
Wapi? Mimi kanisaidia?
Ilikusaidia.
Wapi?
Unajua.
I think bado mko in denial, hamtaki Ruto.
Hakuna.
Bado watu wako in denial, hamtaki.
tuko in denial.
Lakini deep down
But still, but still, but still, but still.
Tuvumilie mpaka
he's the change.
By the way, unajua msee nilimtoka
2032.
He's the change.
lini? Unajua nilimtoka lini? Aliwa wa youth wengi.
Mimi najua nimeishi kukua supporter wake hata before aingie kwa president.
Hiyo time ya nini?
Hiyo tu ndo ilinibo.
Hiyo time ya ninio.
Hiyo ndo ilinibo tu peke yake.
Ya ma demonstrations, eh?
Si aliwaangushia ku replace ID.
Hiyo time kura ingekuwa hiyo time nayo angetolewa.
Sai ku replace ID si ni 0 bob.
Mnatuangushaje vijana wamesoma?
Si isharudishwa 0 bob.
Sasa ni alicreate shida ndo alete solution.
Initiatives.
Zi.
Sasa hiyo ni ufala. Sasa hatuwezi
Initiatives, bro.
So kitambo ilikuwa ku replace ilikuwa so.
turudi huko.
Akaipeleka bao, alafu akairudisha zero.
Sasa hiyo ni nini?
Alafu akairudisha zero.
Una create
Sasa hizi ni mafala, una
Zi
problems na una create solution.
create problem.
already kulikuwa na problem ya so, ametutolea so, hamuoni.
Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna.
Kwani hamuangalia hamuangalii success, mnaangalia tu
Hizo madha wamechukua amepeleka wapi? Ah, wacha wewe.
Bibi uona ukiufala like
nini?
Ala wewe.
Si. Saa angekuwa alifanya kitu zero, angeirudisha so.
Hao watu hawawezi kubali.
Ingerudishwa so angekuwa amefanya
Hakuna.
Wachana, unajua sisi tunajua tu.
kitu zero. Lakini juu alirudisha zero, ametolea hadi so.
amefanya kitu
Hamu understand your
Amefanya
at least.
point.
kitu.
2027 kama baiskeli ya kuibiwa.
Hapana.
Chi, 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 chi.
2027 wheelbarrow tushaiweka injini.
Wapi?
Wheelbarrow ni kuenda inaenda
Wapi?
Waambie ukweli.
sasa.
Wheelbarrow ina fly
Ni
Waambie ukweli.
actually.
kutembea sana.
Waambie ukweli.
Kama baiskeli ya kuibiwa. Ay, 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 ay.
Waambie ukweli.
Wheelbarrow
Lakini baiskeli nayo
Mimi sijaona mtu anaweza toa Ruto saa hizi.
expressway.
imewekwa C280 ama 300 bana.
Lotion.
Saa hii ni wheelbarrow kwa expressway, tukisonga kusonga top speed
Wallahi.
Sasa nikwambie.
mbaya sana.
Na naendelea kufanya invest ninio mambo.
Wapi?
Let's digress manze, tutoke huko manze.
Tutoke kwa politics.
Back to you guys.
Yeah.
Ni msanii mgani mna look forward working with? Actually, let's rephrase the question. Ni msanii mgani so far mmework na yeye mwenye amewabamba zaidi mkiendelea?
As in kuwork, si kupigwa picha.
Si, kuwork.
Kuwork. Kuwork.
Msanii Chairman mwenyewe Masekete.
Yeah. Collabo. Chairman Masekete.
Maseketai.
Na niliona ni best wako sana.
Kenny Bizo.
Maseketai.
Ni wa home, si ni wa home.
Ni hapa kwetu tu, ni
Oh.
Ni
neighbors.
Ni neighbors.
neighbor.
That's why.
Tumesoma naye.
Okay.
Neighbors, kwani kwake ni wapi?
Alikuwa anasoma na huyu.
Nyumbani ni wapi?
Namtafuta si utani connect.
Ni hapa tu.
Yeah, I will,
Oh.
Right.
I will,
Thank you.
Huyu
Maseketai.
I will.
akikuja hapa itakuwa ngudu ngudu.
Thank you. Mbaya.
Anaongeanga sana.
Tutakupea
Masekete, but mtu alitutoa sana ni Kenny Bizo.
Yes. Kenny Bizo. Kenny Bizo.
Huyo ndo alitupea platform zenye hatujai kanyanga wa Musie.
Kenny Bizo. Yep.
Aliwapatia platform na nyinyi mkaperform.
Huyo. Ai. Huyo alitusaidia.
Mbaya.
Kenny Bizo, then kuna
Kimbizo.
BS.
BS Kaviru. I was to talk about BS Kaviru. I don't know, ni mimi nimekuwa na nini na personal attachment na yeye, naona music career yake it's going so
Huyu ako sawa huyo.
Ah, huyo ni
Top.
Huyo ni movement,
hatari huyo. Huyo ni
si ndio?
huyo ni mtu mwingine hatari.
mbaya. Huyo ni movement.
Mna agree na mimi?
Huyo ni
Huyo ni mnoma.
Ah, ni
hatari huyo.
Huyo ni mnoma.
mbaya.
Kwa Kamba Bands ni yeye king. Ni yeye alileta Kamba Bands nikasikika fiti Kambani.
Yeah. Yeah.
Okay, ilianzishwa na akina Kenny.
Ile
Kenny Bizo?
But ye ndo alileta ika.
ni yeye.
Yeye ndo aliblow nayo.
Aliguzisha on the spot.
Aliblow vibaya sana.
Okay. So ni msanii mgani mnaweza taka kuwork na yeye saa hizi?
Sai.
Sasa ni nani sasa? Saa hizi ni nani?
D4G Malik.
Nikaa tumefanya na wenye wanasikika sana Ukambani. Tumefanya na BS, tumefanya.
Hakuna mwenye mna look forward to having a collab with right now? Or either, even in the future?
Kuna huyu dem anaitwa Selim Kali. Unajua Selim Kali?
Mwikali, yeah, namjua Mwikali.
Mi ni Masai, nataka tufanye collab naye.
Kuna Masai
Masai.
Anaitwaje huyu jamaa? Anaitwaje?
Huyo mtu Masai naye ni hatari.
Erele yo lele le.
Anaitwa
Yeah.
Si huyo.
alimake nini? Alimake a trending song fulani.
Anaitwaje?
Ni kama naijua.
huyo jamaa ni hatari. Anaitwa aje huyo jamaa?
Maana msaba.
From the Ma community.
Yeah, ni hatari.
But ni wa Ma community, yeah?
Ni muhatari.
Okay.
Hata amefanya, ni kama amefanya collab, hapana hajafanya collab na Amefanya?
Amefanya na Kaviro. Ni Kaviro.
Hapana, si hiyo collab haikuwa ya
Si haikuwa ya huyu msee, lakini huyo msee ni mnoma.
So ni mkali. Ni mnoma.
Okay.
Anaitwa aje?
Ame
Huwa anasema hivyo juu ana shootingi huko sana. Anaendaga Kajiado
Oh.
Au ni mnoma huyo.
ana
No Kajiado.
Ayo iko fiti, iko fiti, iko fiti.
Anaweza fanya.
So ni ubalance aje kuwork businessman, in the creative industry, photographer, videographer. Una managing aje ku shift personal and work, you know?
Personal na wa
And also by this sijaiona mmetrend kwa any saga.
Unajua atiku?
Kutrend kwa any saga like drama.
kwa ujinga yoyote yani.
Ziko underwater.
Kiki.
Kiki.
Ni venye hazitolewi labda.
Ziko underwater.
Labda
Kwanza pastor, unajua pastor sasa hivi nimeanza kukumulika.
Hapana.
Ah, ui.
Mi si pastor by the way.
Ah, pastor.
theology ni pastor mbaya
Huyu ni
Cameraman.
sana.
pastor.
Huyu ni pastor
Mi ni cameraman.
Uko na degree. You have a degree on.
in
To sema.
pathology.
Ideology.
Theology, ati pastorology.
Theology.
Mi si pastor.
Mimi nilifanya kitu hainisaidii.
Ashapita theology sahi.
By the way, what do you do in campus?
Nilikuwa nasoma, unajua Alfani?
Alfani. Alfani photograph. Yeah, ni best wetu.
Photography.
Nilikuwa nasoma na yeye electrical engineer.
Electrical.
Hiyo
Oh, okay.
Wow.
hainisaidia in any way.
But yeye anafanyaga till now.
Mlifanya electrical?
Yeye hufanya, yeye
Aje
Acha.
hufanya.
Anafanya photography.
Yeye hufanya.
afanyangi
Ako kwa photography but bado ako kwa electrical. Kuna siku tulikuwa naye akifanya hiyo kazi.
wapi? Wapi?
Hiyo side ya Mumbuni. For real, like on a serious note.
Electrical gani? Unajua hata mimi nimesomea electrical.
On a serious note.
Ishakusaidia?
Hata na changing bulb. Unajua ndo nataka kuuliza. Unajua labda alimpata akichange bulb.
Osi kuchange
Akasema
Ati akasema
bulb, kufanya
ati unafanya
anafanya.
wiring.
Unajua ukifanya hizo vitu unakuanga na dream ya kufanya kwa Kenya Power.
nini? Kenya Power. Dream by the way ilikuwa Kenya Power.
Wa.
Lakini inakufail.
Lakini ukiwa una connection Hapo huwezi.
Hakuna anaku ni ngumu
Ni jaba.
Huwezi, nakwambia ukweli.
bro.
Utakuwa utaachwa ukifanya kwa huku hizi places tu.
Reja reja. Lakini saa huku reja reja ndo unapatikananga, unapata
Lakini inakuanga na doo, inakuanga na doo.
Unapata connections za
umechukua plot
Hiyo nayo hiyo
huko juu.
mzima, apartment mzima, estate mzima.
inakuanga hiyo ukipata, hiyo ukipata, hiyo ukipata.
Literally we were talking about this yesterday.
Unajua kupata estate mzima upate kazi ya electric estate, you need connection.
Hata wewe si wewe
You need connection.
Funny enough, tulikuwa tunaongelelea this thing yesterday.
utafanya, unaita wafanyikazi.
So kulikuwanga I hosted an event at Simara, then nini sound ilikuwanga na some issue. Funny enough, kalikuwanga ni katune fini kanini moja, not kaki.
Inakuanga kitu kidogo sana.
Na mwenye aliitwa kukuja kufanya hiyo kitu anapitia kwa HR na sign, pesa inaingia, lakini amekuja kutune
Inakuanga hivyo.
Kitu kidogo sana.
Kitu kidogo sana.
kitu hata 5 seconds, 10 seconds.
Hata wewe ungefanya ni venye huko unajua ni hapo.
Ni venye sijui ni hapo, unaelewa? Ni venye tu unashika hii inafaa kuwa hivi na ingine hivi, unaelewa?
Hivyo, aha.
Sasa hiyo ashaandikiwa dhao mbili zake zishaingia. Na ni kuturn button.
Inakuanga hivyo. Inakuanga hivyo.
So kwa hii kazi ya mambo na electrical engineering, I think ukishika institute fulani ama ushike estate fulani ama upate tu kampuni wewe mambo yako iko chonjo.
Ukiandika kuna watu fulani wanaitwa unajua fundis?
Fundis, aha.
Unajua?
Aha.
Wase wanapeanga watu job sana. Kuna place waliniita.
Wanawape.
Ni online nini?
Hiyo wanakuanga na app
Kaka kampuni.
Company.
yao.
Aha.
Okay, amazing.
Hao wanakuanga we ingia hapo.
Inaitwa Fundis. Ambia wasee wanafanya, tuko na followers wanafanya electrical.
Ukiwa hapo utapata kazi.
Utapata kazi.
We jua
Wanakupigianga tu. Unaenda kwa tuseme kwa ni kwa supermarket unafanya hapo, unakula
fanya maintenance.
Unafanya unaenda ama repair unafanya ni ehe.
pesa yako hapo, unaondokea.
Wana connect na kazi place huko.
Wana connect.
Platform kama hizo ndo tunapenda vitu kama hizo mbaya sana.
But ukiwa na skill ni fit, unajua hii kazi yetu pia,
Yeah?
Skills ziko sawa.
hii ni skill niko nayo pia ya hizi mambo. So
Juu kwetu.
Oh.
hii kitu ni very diverse.
Skill ya mambo gani hiyo kamera?
Seme kwetu hauwezi.
Hizi mambo ya kamera, madrone.
Hata mimi niko na skill ya kamera
Yeah.
Si unaona?
kuziset.
Sasa nyinyi mnafanya podcast, si ndio?
Amefika hapa nikaona ameanza kunini.
Ehe.
Mimi niko kwa event. Yaani hii kitu ni diverse sana.
Very diverse.
Okay. Kuna real estate.
Wewe ukiwa na kamera unaweza kufanya events.
Wewe ukiwa
Unajua hivyo?
Unaweza fanya hii. Sina mwambia hata mimi ni kameramani.
Au mwambie
Off stage naweza kuanga mimi ni kameramani.
Borake unajua kuchukua vijana.
muongee, mwambie akuwa anakuitia kazi.
Mimi ni kameramani mbaya sana.
Muongee.
Si ndio? Muongeleshe vizuri. Umesikia huu ni kingpin hiyo maeria. Kangi
Ni kushika tu.
Area ni noma.
Media.
Ni noma.
Na by the way tuko group moja ya Machakos Creatives. Naonanga hapo mambo yako.
Oh, unaona nikitagiwa vitu.
Naonanga
Mimi napenda kunyorosha.
ni kichwa tu, ni kama kugonga snake kwa kichwa. Bang!
So kwa hiyo group.
Mimi nanyorosha.
Kangi Media.
Oh.
Ndio Kangi Media, ajitangi Humphrey.
Napenda kunyorosha hao wasee sana.
Nika ni yeye niliona amepost kuhusu ule kijana ana hug mti pale.
Bas.
So oh, nimecheki.
Ndo hiyo. Ndo hiyo. You guys, you are doing amazing by the way. We love what you're doing.
Thank you.
Keep doing what you are doing.
Yeah.
Hii ni mambo mzuri mnaeneza hapo. Kamba Haban na gospel mlisemaje by the way?
Acha tuchill hiyo kidogo.
Ndio kidogo. Let's do a
Kidogo.
Acha tuingie hapo Ukambani.
contemporary music.
I had a question of that.
Konde bro.
I felt like mtasema hivyo. So my question is, what is it with doing gospel and doing in other nini genres? Because unapatanga tu wasanii wana transition
Gospel watu watakujudge sana.
Sikiza mambo ya yes.
from gospel to nini.
Gospel utajajiwa.
Na ukifanya gospel labda ufanye gospel kabisa.
Gospel iko na mambo na iko na haters.
Unajua mimi siendi saa hizi siendi church sana. Hata tuseme siendangi. Unajua time niliingia church hivyo, nilienda tuseme like
Hata ukileta Chrome Hearts kwa kanisa tunakupokea, tunakutoa mapepo.
tuseme nilienda like new 1 year. Wakaanza kusema niko
Uko ile.
Illuminati.
Niko Illuminati. Ukiwa uko Illuminati na una pesa.
Wait. Wait. Oh, hata nilikuwa nataka kuna pesa.
Uko Illuminati aje na una pesa?
Hiyo pande kuna pesa, unajua.
Mimi nikaona wamama wanaongea sana nikachill bana.
Ebu tuambie by the way, ulikuanga huko cha ukweli ama ilikuwa na kuna do ulisacrifice nani?
Ehe. Mi pesa ndo naweza taka kujua tu. Pesa
Wacha nikwambie kitu moja.
wanalipa ngapi?
Illuminati ni kaa kampuni. Na huwezi ingia hivyo.
Oh.
Huwezi ingia hivyo watu wanadhania.
Kuingia Illuminati, hawa
Wasema ukiwa msoto huwezi ingia.
huwezi kaa kampuni. Kuingia Illuminati, time mimi walini approach.
Huwezi. By the way, one day I was approached.
Mlikuwa approach.
Mimi nisha approachiwa.
Ni mbaya.
Kwani mimi sina talent, mbona hawajani approach?
Kuingia hapo ni 100,000.
Hawaoni mtu anaweza chukua.
Kuingia hapo ni 100K.
Mbona hapana, we ngoja.
Ai, kwani kuna mnatumislead sasa.
Nakwambia ukweli.
So mbona ni wape do na nataka do?
Ehe.
Ujoin chama
Unajua
Lazima ukuwe na pesa, lazima ukuwe na pesa bado na bado ukuwe na influence fulani.
waone uko serious. Ndo
Hivyo tukuingia ni free.
influence niko nayo, pesa sina.
Influence pia mimi niko nayo. Lakini ukiangalia sasa ya
Kuna hadi entry fee. Ni mbaya.
Ni ya kazi gani?
hapana.
Entry fee nayo imenimaliza.
Hapo entry fee, but unajua anything, by the way, let me tell you the kamera yangu pale
Hao watu ukiwa kwa limelight Lazima wakutafute.
Limelight. Oh, wao ndo wanakutafuta.
Lazima wakutafute.
Lazima wakutafute.
But why?
Oh, lakini ukiwa bado huja make it lazima uwatafute na utoe pesa ya entry fee.
Mimi najuanga hivi, anything you have to pay for any service yenye atikuja toa pesa kwanza, ewe jua
Lazima ukiwa kwa limelight lazima utafutwe. Juu wanaona hawa wasee uko na wao.
Easy.
ni mwosho moja wewe.
Ni easy kuwaingiza.
Wanaona hawa wasee uko na wao, unaangalia.
Hadi Koinange tunalipanga after kumaliza. Alafu wao wanakuitisha
Yeah.
Hao lazima
Ai,
ati ulipe
ulipe.
mbona nimesema yena, mbona umesema Koinange?
kwanza. Si ni wewe umeitikia.
Ni the same. Ni the same na sasa tuseme hii nini yenu ya Tribe 18.
Tribe, yep.
Ndio mtu akiwa serious kuna fee mlieka.
Kuna kuwa na kutoa pesa.
Kuna kwanga na kutoa do.
Kuna ile ya registration.
Oh, registration.
Ndio hiyo sasa.
Hakuna cha register.
Mnafaa kuwa na hiyo.
Hatujaiweka registration
Hiyo wekeni.
Lakini mliekelea pesa.
but kuna pesa ilitolewa mingi sana, kuna
Kuna pesa
Basi.
pesa ilitolewa.
Hiyo ndio inakuanga hata kwa
Hata uko hizo vitu.
Oh, ndio ukae uko motivated.
Yeah.
uko serious,
Usikuwe umeleta jokes, usikuwe umeleta
Yes.
unataka hii
jokes
You need it.
kitu.
hapa. By the way, unaweza ingia.
Unataka hii kitu.
Yep.
Hujaleta mchezo kwa kazi yetu.
So it shows you want it, eh?
Yaani mnamaanisha hadi kwa Saito tunaingia na pesa.
Ulitoa 100K.
Alikosa saa 100.
Nitoe nini?
Ulikosa hiyo 100.
Sikuwa nayo. Hata saizi sina. Nengo tena.
Msanii muhimu ataku.
Wait.
Msanii mzima hivi.
Ukilipa 100 kutoka hapo unaanza kulipwa.
Kuna venye vitu watakuonyesha.
Oh, I thought juu mimi naweza toa 100K nianze kulipwa 1 million kesho.
Watu wangi siri zao hivyo unafikiria.
So kuna kuanga na hii
It's worth it.
Uende nyumbani na chopa.
Very worth it.
by the way, naweza toa 100 leo, kesho nitoe ka half a mil,
Na mimi
If kesho
kamil,
nilikuwa nasema
itaingia hapa mil.
hivyo hivyo.
nikaingia hapo. Nyumbani na land na chopa. Mimi siwezi kuwa nakaa miaka 10 kwa maisha yangu na nihangaike.
Oh, kwenu kuna space ya kuland chopper?
Iko.
Sinatengeneza.
Mko na shamba?
Kubwa sana.
At that moment money isn't a problem.
Yeah. Inguka mundi lile kasio.
Problem is how to use the money.
Ithe mabonta by the way.
Very nice.
Yaani town ilitupata huku.
Yeah. Mlizaliwa karibu na town.
Town ilitupata, ina grow inatupata huku.
Oh, town yenyewe iliwapata. God damn it.
Nyi ndio nje ya kwenda hii pande ya nini ilikuwa vumbi mkiwa huku tu.
Wako
Tunaiona sasa, tunaona macheki grow kabisa.
God damn.
Yeah.
By the way, nyinyi mnaiona vizuri. Unajua si wenye tuko huko juu.
Hii park, hii park,
Hadi stadium.
Wewe kwa Mombone wewe huoni
hii park, hii park.
Yeah.
anything.
Tulikuwa tunatuona mbio na antelope huko.
Huko tulidevelop mapema. Oh, park uliimeiona?
At Antelope.
Park, huko, antelope ma python huko wana zinameza umbo huko.
Oh, back then unajua by the way kulikuwa na mapython.
Back then kulikuwa na hizo.
Acha.
Hii side hapa
Kulikuwa na hizo vitu.
Ilikuwa.
unaona Mitheu Park.
So ni ukweli historia, unajua tunasikianga tuko huko mlima.
Ilikuwa.
Kwa Wakamba kuna hizi vitu zinatoka kuota jua.
Zi ilikuwanga ukweli. Ay, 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 kubwa.
Ziko.
Zinakuanga, zilikuwa kubwa.
Kubwa. Ulikuwa unasikia mtu wenu amepotelea hiyo side, hata hakuna haja ya kwenda kumtafuta.
Hakuna haja ya kumtafuta.
Ah, yo, achana tu na yeye.
Ashakuwa ni sapa ya alipundwa ja.
Alafu funny enough, Mitheu nini?
Ni hiyo ndo jina.
Inaitwa hivyo, ndio hiyo tu.
Mitheu in English, I'm trying to translate kwa watu wenye si Wakamba. Mitheu ni place ya kubari wasee in Machakos. Machakos town iko hiyo part ya huko. Hiyo side ya governors, huko bas.
Oh, na pale nyuma pale kwa bari, pale wase nini cemetery.
So unaona kutoka hapo hadi hiyo side ya governor's office kwenda park huko. It was a wolf.
Forest.
World, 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 world.
Ilikuwa kichaka tu. Ilikuwa kichaka tu.
Ilikuwa wild tu.
Semi-arid, deserted.
Semi-arid star. Kitu itumiki, but sasa unaona venye wamefanya kazi. Mtu wa had a vision.
Amekata iko. Yeah.
Alikuwa na vision.
Actually that
Saizi
Had a very strong vision.
guy.
ingekuwa 20 years saizi tungekuwa na kaseti ketu pale
Tukaanga na
Ah, yeah.
tunakaangalia tu.
Shida ilikuwa kuachwa.
Because aliopen hiyo side to so much activities.
Si kuacha.
Unaona radi zote zinaekanga wapi?
Unajua kitu ya saizi Wavinya amefanya kwa hiyo land ni hiyo swimming pool anajenga.
Park. Wapi?
Wapi?
Si hapo iko hapo tuone iko hizi ya
Sini au kuona nini?
Wapi?
ma Olympics. Kuna swimming pool anajenga kubwa sana.
Kuna swimming pool anajenga pale kubwa.
Uko park?
Ya ku world, sijui world za swimming.
International park.
Pande gani ya park?
Kuna ile kuna ile kigorofa.
Pali kuna drug, pali kuna drug
Unajua ukiwa park kuna
Yep.
nilikuwa na drag race.
kitu ukiangalia hii side sasa, kama unaangalia huku.
Side ya amphitheater ama hii side ingine ya children's?
Wachana na amphitheater, wachana na park yenyewe.
Ndani ya people
Sasa toka park
Tuko
nje.
Kutoka park
nje ya park.
nje ya park.
huko kuna barabara zinajengwa huko.
Huku kwenye drag race huu.
Oh, oh.
Oh, ile place niliacha pali kuna
Anajenga.
Nimeona
Anajenga hata ukiingia kwa ninio yake, kwa
ulikuja kwa kona.
mali kulikuwanga na kile kibuilding kenye
wall yake utaiona.
Lakini
kinaendelea bado.
Kile kirefu hapo nyuma.
Chenye hakijaimalizika for years.
niye anajenga ama ilikuwa
Anajenga,
I think ilikuwa
kwa budget.
ilikuwa inajengwa na ninio?
proposed.
Ndio
Ilikuwa
Ilikuwa inajengwa na FIFA.
ilikuwa propose.
Yeah, ya
FIFA
FIFA
kitambo, ya kitambo.
ndio ilikuwa inajenga sasa hiyo kitu.
ikijenga Talanta kukutolewa budget ya kujenga, pia ilitolewa ya huku Machakos ya kujenga.
Si Wavinya anatoa do.
So haikuwa story yake.
Hiyo ndio kitu yake ya kwanza anataka kufanya huko.
But then umeona Talanta iko karibu kuisha. It's taking shape. Niliona from hiyo nini.
Hata hiyo itaisha hiyo nayo.
Itakaa speed.
Shida ni venye waliita Raila Odinga sijui
Hiyo itakuwa noma.
Sasa
Hapana, how do you think?
stadium.
Unajua nimesikia mse, niliona kwa comment section then nikasema ah, huu ni propaganda. Leo asubuhi nikaiona kwa news mtu mkubwa kwa gava amesema Raila Odinga Stadium.
Raila Odinga Stadium.
I was like, kwani it's a
Itaekwa hivyo.
itawekwa hivyo.
thing?
Na inafaa kuwa hivyo.
Hapana bro,
Kwa nini?
Awache ito Raila Odinga.
no, no, look at this one.
Raila Odinga Stadium kwa nini?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini? Ebu tupe your reason.
No, kwa nini?
Si ni mzee amefanya mambo huku Kenya.
Juu ni legend amekufa. Si kuna Moi, kuna Moi International Base.
Si kuna moyo ama mnataka apewe barabara?
Kuna.
Mbona isiitwe hivyo basi?
This is a public thing.
Yes, hakunanga Uhuru Kenyatta Hospital.
Hakuna. Inafaa itwe hiyo Talanta.
Watu wa mlima wanasema hakuna Uhuru hakuna.
Hata mimi I would have proposed it Kenya National Stadium.
Yeah.
Acha heri tu itwe Raila sasa.
Ati
Huyu ni mtu wa double standard. Sijui shida yake ni nini? Ako
shifty. Kama kuna mtu hufai kufanya deal na yeye ni huyu.
Kuliko Kenya National. Kuliko Kenya na sasa unaita aje?
Atakudisappoint. Ataona oh, huku ndio tuna win. We.
Ingia huku kwingine.
We chonjo.
But Raila Odinga Stadium sounds good.
Ndio mbaya.
Hata US vitu unemiwa after like people walisaidia like the country waki after wame pass.
John Bush amenemiwa wapi?
John Bush, kuna kuwa na base ya John Bush, John Bush base hakunanga.
Wapi?
By the way, sijaisikia John Bush.
Kuna hiyo fala iko huko tu Afrika.
Ati koguri. Unataka
Kitu okay, mimi actually I would oppose more if inaitwa foreign nini name. Hiyo hata mimi ningeingia kwa street sasa ma placards. Juu sasa hiyo itakuwa ni we are still living in the, by the way, unajua some of us, majority of millennials hawa wana live na ile mindset ya
Lakini
Ya kitambo.
Talk to us,
colonialism bado ya kitambo.
Kitambo.
talk to us, talk to us, talk to us.
We bitch, Gen Z, nyamaza nikiongea. Hata huyu angekuwa akiongea ningenyamaza, ni mkubwa wangu mbaya. So unapataga like tuko na hawa wako na ile mentality ya vitu kama zimeoperate hivyo na zimework hivyo, wacha ziendelee kuoperate hivyo, zimework, hatuhitaji change.
Yes.
But watu wenye tume,
First rule of an engineer,
Inafaa kuwa hivyo.
but
first rule of an engineer, if it works, don't touch it.
don't touch it. Yes,
Acha iendelee kuwork venye
Mazee
but
iko tu.
mwambie.
the Kenya is not an engineering program.
Acha iendelee. But it is. Hatuwezi sema it is working. Hapo kidogo nijimalize. It is not working.
It's a system that's not working.
It's not working.
If ingekuwa ina work sahii ungekuwa uko kazi, kijana mdogo, goddammit.
Lakini mimi nimejiekelea. Mi hata ingekuwa ina work,
Sahii uko unemployed.
Unajua kuna msee aliongea kitu, ni CEO wa Devi kama ni wa nini?
ningekuwa unemployed bado.
Alisema in Kenya we have more churches more than companies. We need to be serious, by the way, Africa.
For real.
No, we need to be Christians.
We need to be serious, by the way.
We need to be spiritually faithful. We
We need to be
That's
need to come
serious.
why
close to
We need
nilikuambia.
God.
companies.
We need
Yep.
By the way, hiyo ni ukweli.
to come close to God.
Hiyo ni kweli. That's why nilikuambia we ukimanage kuconvince watu religious wise
Tunataka kama kazi.
Kidogo tu.
kidogo tu umewaconvince watu 100 au 100, unajua watarudi na moja moja moja, au ni watu 200.
Okota.
Unajua watu wa 200 ukiwakalisha hapa wanaja like the whole of hata hapa huko nje hivi unawakea mavitu like so many people,
Yeah, wanashaja hata hapa kushaja mpaka huko nje.
Alafu sasa uwasikize Bible imesema ulete kitu kwa kanisa.
200. Ha, msee.
Leta tithe. Kila kitu unafanya toa 10% leta.
Kwani unadhani how did Kanyari manage to convince you that you should send 310?
310.
Na walikuwa wanatuma.
Na wasee walikuwa wanatuma vitu.
Ashachukua kale ka group kake main kwanza, ako kaka influence wengine, hawa washaambiwa hey, itawak na wao maybe kuna kitu walikanjwa ndio wakafanyiwa mambo yao ndo wakaconvince hao.
Enye millennials. Ndio wako.
Mi nikikumbuka, mi
Hawa wana convince wengine. Religion is such a fucking.
kama nishainunua, inaitangwa anointing oil.
Anai.
Nishaiuziwa 250.
Sina zangu hadi punch. Mi nimeziona zikiuzwa.
Nikikumbuka. Nikikumbuka.
Mi hata nishaiuza
We unasemaje mi
Ushauza?
za kanisa.
nikienda kufanya exam ya KCSE manze
Huyu mtu kweli ako kwa
Lakini
nilipelekangwa kwa
dua.
mimi unajua nilikuwa napatiwa na kanisa nauza.
pastor.
Kaa kuna mtu mi unajua mi kuna kitu sibelievingi mi.
Azinaikwa kujitakia.
Kaa witchcraft na kaa kuna majini mi sijaiona.
Ukambani uamini hiyo kitu? Na tu Ukambani, mimi ni wa
Siwezi amini. Mpaka nione
Okay,
mlima lakini
hivi.
ziko.
Uko Ukambani na ujaamini.
Sijaiamini.
Mi nishaiona
Ziko lakini like,
Mi sijaiona.
mimi.
ziko
We, mi
Iko
lakini I
nimeona
wapi?
don't believe
wa.
Mpaka initokee
kuna mtu anaweza niroga mimi.
Uone.
niamini ya iko.
Uroge nani?
Watu wanaweza kuroga mbaya sana.
Huyu ni Thomas, ungeitwa instead ya Tony ungeitwa Thomas.
Uroge nani?
Thomas anataka kuamini kimfanyikia. Aone sasa it's real.
Bas. Mbona unaniambia ati mkono yangu itajawa na manyuki? So ikikujawa na manyuki ndo utaamini.
Ndo nitaamini sasa.
Aya. We, mchawi yoyote ama kwenu kuna mchawi, si mmesikia Tony amesema hivyo?
Anitumie saa hizi niamini.
This is a challenge, accept it ndo waamini.
Hata nilikuwa nataka kukuambia uongeleshe shosho yako.
Munaelewa? Nigga. Nigga.
Ampe evidence, ampe evidence.
Funny enough, sinanga nini grandpa nini,
Oh, grandparent. Shosho.
niko na mashosho.
Uko na guka?
Grandparents ni wote wawili, niko na grandmas pekee.
Uko na shosho ama guka? Oh, uko na guka, una shosho?
Sina guka.
Rest in peace. Maybe.
Manze, been long. You guys, so mnaona mkienda wapi mwaka, mnataka kutupeleka levels gani? After hiyo performance yenu ya nini, by the way ilikuwa lit ya
Electric.
Thank you.
Boka.
Thank you.
Yeah.
Kaenda nikachukua mtoto hapo nikamdanzisha.
Oh.
Katumbi Y254.
Katumbe. Niliona ameruka speaker kama goon.
We! Hata mimi nilishtuka.
Katumbe manze, we ni goon ama?
Si anakuanga goon tu part time.
Mse aliruka hiyo speaker.
Part time.
Aone hii.
Hapana, nikasema
Acha one hii, hata wakimbiza kwa huko kwa mtandao.
kweli.
Acha one hii.
Lakini aliruka hiyo kama goon manze, design aliruka.
Goonism.
Na yeye huyu ako vibes tu, twende twende tuko on.
Twende twende.
Unajua ni best ya huyu sana.
So ni best we nitakubefriend wewe.
Ni support.
Best ni
Yes.
Ni support wangu sana.
supporter yani.
Katumbe saa hii asikie Twin Army yako mahali.
Oh.
Anatokea.
Anatokea.
Nice, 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 nice.
Oh. Hata mnafaa mrecruit huyo
Okay, mimi najuana nao wase, like unajua tuna interact in two things. Mimi ni msanii na mimi ni photographer.
Photography. So
So
photographer.
mnapatana.
wanahitaji my services. Tuko hivi.
Oh.
So yeah.
It's a working system. Such a nice thing.
Mko hivi. Hata sina wasichana tuna oh hivi.
In short, ebu let me ask you this out of just context. Do you shoot your own music videos?
No, huwezi jitibu.
Okay.
Lakini tunaweza set camera, lakini camera tunaweza set pale afu kuja hapa mbele
Uko na crew yenye
Unaweza.
dance.
unaekaga mahali? Ama uko na crew yenye, so hiyo ndo inawashooting ama ni different?
Yeah. Niko na ule msee wangu huwa ananishoot video music, anaitwa Alfie.
Oh.
Director Alfie.
Oh, shout out to Alfie.
Yeah. Ni hatari ndo anafanya pia Fariadman muziki, video.
Oh.
Alfie, Alfie.
Alfie anakaa anafanya mambo smart smart.
Director Alfie. Ni hatari huyo kijana, unajua anashootigi ma movie.
Unajua ule Alfie mwingine tunajua.
Hiyo ndo kazi yake.
Kwani ule kwani Oh.
Si Alfred, Alfie acha. Unajua Alfred Munywa?
Wachana na swapo wewe.
Nilikuwa dhani Alfie mwenye
Anasema swapo.
Achana na swapo.
Munywa.
Yeah, Munywa. Pia huyo ni hapo kwetu.
Si, najua nyi wote like kabu kwanza niwaulize kwani rada ya hii
Hapo kwetu kunatokanga mastaa tu.
Hiyo
area,
mambo ya ni kijiji kwani
area ya kwetu.
hii area ya hapa juu,
Ai.
Kunatoka mastaa huko.
hapa juu ya Catalonia hapa hivi, rada kuna mastaa wengi hivi.
so ninunue shamba na hapo.
Watu hapo wako na nyota.
Masekete, Twin Army,
Huo swapo.
Kido.
Kido, Alfie. Alfie na venye amedominate Kenyan nini acting industry manze.
Movie.
Ni mbaya. So ninunue
Nyi hapo mlibarikiwa. I mean mkiwa watoto mlikuwa mna explore mambo mingi.
Hapo tuko sawa. Si hata Ndama ametoka hapo. Hamjui?
Hata Ndama Empire, unajua Ndama?
Ebu we mmetoka hapo na Ndama.
Ametoka hapo. Ametoka hapo.
Ametoka hapo kwetu.
Pia ni wanapo. Aivo tu kijana huku kwingine i Western.
Halo. Na Madridi, kijana wa Madridi, wewe ndio kijana wa Madridi macha.
Hata hajui huko kwa, hajui huko mnasema ni wa huko.
Unajua Ndama ni mimi nilimfunza muziki.
Ndio ulimfunza muziki?
We, hii ni mpya.
Ndama ni mwimbaji.
Ndama ulifunzwa muziki na Twin Army.
Hiyo we need to note that.
Tony. Yo, that one we should not.
Lakini Ndama sasa angekuwa Kipchoge. Jamaa alikuwa anatoka mbio.
Na mpira pia. Alikuwa anajua
Lakini Ndama anakuanga
Ebu let's talk about Ndama juu ya hiyo story.
ni multi-talented.
Kuna mtu alini approach akaniambia if Ndama knew his full potential, he would be taking Kenya kama venye MC Gogo anachukua.
To the next level.
yeah, true.
Angekuwa hiyo MC Toxic, MC Full
MC
Huyo msee ni mbaya.
Stop, hiyo design.
Fulu.
Ni mnoma.
But dynamics.
Guda guda.
Unajua mafans watakwambia mambo mob, zingine ni ufala. Okay, nitakwambia oh, si unaona hivyo ndo vitu zinafaa kuwa run.
Si fala.
Okay, si anzisha yako irun hivyo. Si unaelewa? Juu pia mi kuna venye na
Wewe ifanye hivyo tu.
Wewe fanya.
run we fanya ikiwako we chonjo,
Wewe fanya uone.
Chonjo.
sitakusupport hata nitakuja nikupe likes, ni subscribe, ni shout out kwanza, nitashare.
Ni kusupport.
Ikiwork out kwako, adios, bado iko fiti. I want all the best for you,
Iko fresh.
Yeah, sure.
right? But kuna zingine pia unaonanga yenyewe hii hapa.
Hapa.
Hapa wacha ni work on this, si ndio?
Hapo walinikulisha mbaya.
And you take it with a calm heart and you appreciate it. Funny enough, tunaongelelea msanii mzima na amefika huko kwa ground. Shout out MC Ndama in the house. Wagwan master.
Wasema ako backstage.
Kwa backstage. So as we go on, tutaachana nayo juu hatuwezi ongelelea mtu ako kwa nyumba hiyo sasa itakuwa awkward days. Turudini kwa muziki wenu. Mmesema mna plan zipi in 2026?
More collabos, new music. Watu wagoje tu muziki.
New shit. Hii mwaka mnatulipua kutulipua.
Kambaban tunakuja kukuja.
Bang after banger.
Kama haba nimeambiwa ni twende twendete.
Acha tustika hapa sasa.
Omonde ne pate pate pate.
Omunde netwoka pate pate.
Muni ni pate pate pate. Maisha ni pate
Pate pate.
Wesikia.
pate.
Mwaito moyoke, moyoke.
Mwende
Tupate kwa
That was a
tupate
Yesu.
banger.
tule. Apate ni
That was a
Party now.
pate pate.
banger.
Mimi nataka kupati now.
Pate pate pate.
Ati party now. Mimi nataka kupati.
Nataka kupati.
Pate pate.
Baraka zote ulionipa God, mimi nataka kupati.
Mi nataka kupati. Panti panti.
Party, party, party.
Ilikuwa mbaya hiyo.
Ilikuwa
Mi
Hiyo ilikuwa
mbaya.
nataka panti.
mbaya.
Panti panti panti.
Pia
Mi nataka kapanti.
Panty, panty.
Jesus Lord, if I ever in the next life, please allow me never to
Hiyo time
Add more knowledge to that Add more knowledge to panty.
meet PV at any place. In the next life, sitaki kukuwa beshte ya PV mimi.
Add more knowledge to panty. Na venye ngoma naweza toa nikuwe toxic mbaya sana.
Toxic. Ni marilikali.
Panty, panty, panty. Hapa kando yangu ni mapanti. Itakuwa mbaya.
Kwani leo tuko na nani?
Itakuwa mbaya.
Ni kubaya.
Kwani leo tuko na nani?
Nikitoka hapa nasimamia studio.
Ushaandika hiyo.
Hiyo haitaki kuandika. Hiyo ni panty inatoka kuja.
Twende, twende. You guys, bring us the music.
Yeah.
Tutakuwa hapo tu kupush.
Zitakuwa mingi.
Tunapush ka link,
Saa hizi tunataka unajua kumix rumba na urban.
Tutakuwa hapo kulisten.
Zile za kitambo ka
Za kitambo. Tuna mix na za kisasa, tukapata beat na
oh, kana litia kuna we wakwa sioka.
Kana ni wakako.
Kitu kaa hiyo. Sasa hiyo beat unaipiga na urban.
kai.
Unaelewa mambo kaa hizo.
Hey, awesome. Itaweza.
Tunataka kuleta old school in new style.
Itaweza. It's like sampling.
Wow.
It's the same way you nini wa Bahati, the girl, the wife to Bahati, Diana Marua.
DB, DB.
Si alisample nini track ya Hisa.
Yeah.
Na hata Bahati mwenyewe alisample nini, sijui inaitwa nani.
The song itself, okay, song itself, wording, tuseme wording.
Wording ndo una change tu.
Haikuwa fiti ya Diana. Haikuwa.
Lakini huyo pia
Hizo ndizo watu
Huyo unajua tuna hiyo ni special case.
huyo ni movement tu. Ako na mambo zake.
Hiyo ni special case.
hiyo ndo unasikiza ikiwa on mute.
But if anyone else sampled that song and kama Khaligraph Jones asample hiyo song, man,
Ingekuwa on fiti.
Inaenda vibaya sana. Unajua anatema tu.
inasonga. Hey. Damn.
Yes, yeah.
So you are looking forward to sample nini?
Yes, yeah.
Hizo za kitambo sasa tunazifuse.
Hizo za kitambo tunazifuse
Awesome bro.
Itakaa mbaya.
Awesome bro.
Yes, yes.
inakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya. Mnafaa mwachilie hivyo, mkituachilia tu hivyo we will be here to support you.
Hii mwaka tunataka kuachilia ngoma kaa 4.
Nne.
Hata mimi mwaka nataka kuachilia banga kaa mbili tatu.
Ai, wapi we?
Banga after banga.
4.
Banga
Unajua
Mtashangaa.
shida ya muziki.
music name, artist
Unajua
Music name?
name.
I'm still yet to be pronounced, but I'm coming up with a big name. It must be big, but PV PV Music.
Ama PV iko sawa, PV man. PV Music. But then unajua maana ya PV, hebu nikwambie sasa umcheke kabisa.
On the spot like I see, like I see, on the spot.
Anaitangwa Poko Vajo.
Ati
On the spot like a name.
we, mbaya hiyo,
Ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya.
hiyo ni mbaya.
Anawafinya tu na mistari.
We ni hatari bro.
My co-host is the worst thing that could ever happen in your life.
Kwa kuwafinya, kwa kuwafinya.
Ni mbaya, ni mbaya.
We.
We have enjoyed the session, guys, man. It's been awesome, man.
Ni mbaya.
It's been real having you. Itabidi tumewaita tena another time we talk.
Yeah.
Kukuwa na nyinyi kwa
Nimesikia mko na knowledge,
Tuangalie next year sasa.
set ni mbaya.
mko na knowledge ya vitu zingine deep deep apart from
Mingi sana, mingi sana.
Apart from
Apart from music.
the normal music stuff. And you guys are doing
Pia nyinyi nataka mu explore.
Ni mbaya.
Kabisa.
Nimekuambia hiyo ninio ya hata kama mtakomboa hiyo ninio. Pigeni kitu kwa, unajua ikionekana
Idea ya
Oh, ambia audience yetu venye unatuambia.
kwa hiyo damu, kwa mamawe.
The idea was
Unaelewa bro? Kwa damu, kwa mamawe, kwa katikati ya barabara. Unaona hizo za park hazikuangi serious. Pigeni katikati ya barabara.
Tukapigie podcast huko.
Pigieni hapo.
idea ni mbaya, idea ni mbaya.
Ni mbaya.
Tunakaa na mangori mambaya.
Maidia, nataka mkuwe na maidia, msipigie place moja. Unajua ikiwa monotonous sana, watu watawazoea. Hiyo ni hii ni ile kitu ya place moja, unaelewa?
Yeah.
Kuweni mna explore places different different.
Wow.
Oh yeah.
Unaelewa?
It's an idea. We always welcome ideas like that, manze.
Kumbe Hafre ni mbaya.
Na unajua hapa tuko na
Na pia huko park kuna mahali kuna kaa kina bridge. Pigieni kwa bridge.
Unataka tuende tukachomee huko tukifanya podcast. Sawa.
Unaelewa?
Mimi nitakuwa shetani, nitawachoma mimi.
Ni maidia tu, ni maidia tu.
Mimi nayo mimi nakuanga shetani, nitawachoma.
Ni maidia tu, ni maidia.
Alafu mimi ni kama na fire extinguisher.
Bas.
Juu ya kuzima hii kitu.
Kuzima zima.
Mi nimekuja hapa ni kama sijaipigwa interview iko na cameras mingi hivyo.
Huyu hapa anajua hapa fiti.
Iko sawa.
Tumeenda TV kadhaa kwanza national.
Tumeweka TV kadhaa lakini mpaka National TV lakini sijaiona.
Sio nasema ananga kamera kaa hizi.
Mimi yani hadi mko na hadi Black Magic.
This is Reckless Media.
This is serious. By the mmeanza in a high tone.
Hiyo ukisikia ni mbaya.
Endeleeni hivyo by the way.
By the mko fiti mi
Mtaenda mbali.
Shukran.
mko poa.
Yeah.
So tumeshukuru pia kutuita.
Support for support is iko fiti.
Yep. Tutakuwa mi na wewe kwanza, mi tutakuwa tunasumbuana sana.
Wewe sumbuane na huyu. Chukua namba yake.
Ma DM hapo tutakuwa tunasumbuana.
Msumbue sana.
Nimesumbuana na best yangu.
Na huyu
Unajua tumesumbuana sana. Tunapatananga kazi off kazi.
Mkikunywa uji.
Na off kazi. Kauji, kauji sana.
We leo, kama ushalewa, ushalewa.
Kauji.
So ni best yangu mbaya sana.
Kuji.
We ndio sikuwa acquainted na we, but now we are well acquainted. We'll follow up with things and you know it has to be nice. PV manze, tell me something.
Unajua mwezi patana sana juu si wa pande ya kauji.
Oh, by the way, yeah, anakuja.
Si ka
Hebu muongezee hata muongezee tukiwind up
Huyu ni wa indoor sana.
Huu ni wa kasoda.
ka juice.
Unajua si ni watu wa soda. We take juices.
So yeye anakunywa nini? Alikuwa anakunywa maji.
Tulikuwa kunywa Coca-Cola, it's Coca-Cola.
Ni maji.
We do Coke, we do Coke, we do Coke.
Maji.
We do Coke.
Ameweka kitu kingine hapa, siwadanganye. Mimi I don't entertain impunity. It's been real manze.
It's January, we only doing fruits.
PV?
We only doing fruits, it's January. Haina haja ya miadarati.
My blood is pure. Haina any drug.
The blood is pure. Out of random questions, let me ask you one thing. If the world would be reversed, na haufanyi vitu unafanya saa hizi, what else would be doing? What would you think unaweza kuwa unafanya?
Videography.
Lock it.
I still do videography.
Wewe unadhani unaweza kuwa ukifanya muziki?
Mimi ndafanya muziki tu. Hiyo ndo part yangu sana.
Mi ningekuwa
Kesho uamke with the akili uko nayo, but you are a 18 or 17 year old.
Saa hizi ningekuwa mbali. Unajua hiyo time. Hiyo time tulikuwa
Ukuwe na ile knowledge uko nayo saa hii, but upelekwe miaka ya 17 years old ama 18 years old. Will you handle things the same?
I don't think so.
Sasa nataka
Unajua kijana wa 17,
peer pressure bado itakubeba.
uanswer my question with that context.
unajua kijana wa 17 years ndo anakuanga sasa puberty.
Peer pressure bado
Hata ajui shit.
Inaitwa puberty hapa, inaitangwa nini?
Anaona tu matako tudogo hivi anaona nose
Ndo inakuanga inaanza sasa. Tudem.
Ndo inakuwa firm kabisa.
ring isham.
Unataka nini?
Kwanza director wetu pale hivyo, director Malik, akiona matako tu kidogo hivi imeja.
It's the time iko.
Nayo matako lazima.
By the
Kuna time niliita
Matako.
hiyo ndo maana
Inaenda.
director Malik mahali tukaenda kupiga shughuli.
Borake hiyo matako ni watari watari.
Namuitanga tukapiga shughuli. Namuitanga by the way.
Unajua, so unajua.
Labda umwekee box hapa ndani asiangalie pande na pande.
Acha, acha, acha.
Akae ako focused on one thing.
Ilikuwa tutoke huko saa 6, tulikuwa tutoke saa 1.
Na ukichunguza alikuwa na wasichana tu. Ni mambo ya skirt. Ndio maana unaona hatuna
From Banya.
Mafru mbanya. Director Malik, shout out.
ukiona hatuna kamera 12, unajua ni yeye mambo ya wasichana anashughulikia. Ameacha kushughulikia mambo ya kamera. Ameanza kushughulikia mafurumbanya na huko nyuma.
Open session. Anything you want to say as we wind up now?
First ni kuwa thank again kwa hii opportunity.
Wow.
Shukran.
We are humbled.
Keep going.
Karibu.
Hii ni kitu fiti, hii ni kitu haijai kuwa macha. Podcast wase wanaanzanga inawashinda. So keep going, msiachane.
Hiyo ndo muhimu.
Na hatuyuko macha, tuko international
Kuachana, hiyo msiachane.
Kabisa.
Kweni intact tu hivyo mko.
Yeah.
Msiachane.
Shukran.
Kingine ni
Kila mtu part yake acheze kweli.
Acheze tu part yake.
wenye wanatuwatch kwa hii podcast Tribe 18,
Podcast.
session.
kwa social media, and then msubscribe kwa channel yao, share. Then sisi tunajiita Twin Army on music, kwa music, kwa YouTube. So kwa kila platform yani tunajiita Twin Army Music.
Twin Army. Wewe sahau Twin Army. Labda kwe ni danda mbaya
So
Twin kwenye ami.
sana.
go support us.
Which one of you runs the social medias?
Huyu ndo urun.
Huyu ndo run.
Mimi ndo.
Oh.
Naonanga ni wewe juu mchezo unakwanga nayo, naonanga kuna humor fulani anakwanga tu nayo, so I like feel and I
Ndo wa mchezo sana.
Ni yeye
reflect. Ushaiona venye unaonanga mtu anaongea una feel huyu ni kanga.
Huyu ni yeye.
Ni yeye urun sana. Huyu ndo ni urun sana.
Oh.
Na alafu unakimbia na wasichana.
Wasichana ni lazima. Hiyo ni lazima wasichana.
Una plan kusettle lini?
Nisha settle.
Wacha! Hello! Clocky!
Mbaya, tusha settle.
Eh?
Hello! Ni mbaya.
Ni mbaya.
I have more girls who are friends.
Hebu tupe one advice. Talk to us, yeah.
Ati akona boga.
Who are friends. Yani niko na magirlfriend wengi.
Oh.
Hiyo ni mpya town.
Talk to us watu hatuja settle.
We jua ni mbaya.
Ni mbaya hiyo.
Give us one.
We ni mbaya.
We?
Yeah. Winding up.
Mi chenye naweza waambia msiachane na hiyo kitu nimewaambia.
Hiyo idea tutaifuatilia na wewe.
Tilieni maanani. Hiyo ita push views. Na unajua hii kitu yenu, unajua mnaweza kuwa na 1000 subscribers, hiyo ndo inaanzaga kulipa YouTube. Naelewa. Lakini Kuna mtu anaweza kuwa na 100,000 subscribers, lakini nyinyi mkiwatchiwa, watching time ndo matter.
Watch hours.
Mkiwatchiwa sana, hiyo ndo itawalipa sana. Unaelewa? Watching time
Wagwan.
Watch hour.
ndo matter.
Yep.
Hiyo 1000, lakini muwatchiwe sana. So hiyo kitu nawaambia, hiyo itawasaidia. Mimi niko sure hiyo mkifanya itaenda. Hiyo itawasaidia sana hiyo. Different location. Unajua
Shukran for that idea. We must work on it with your brother hapa wa hiyo mambo.
lakini na hiyo kitu mnaweza kuwa na 1000 subscribers, lakini mlipo YouTube iko na do. Mlipo 100,000.
Popo.
Ndio mbaya.
Mwanze mamali hapa zingine tunashtuka tu.
Mungu Baba, hiyo ndio maombi tunaomba. Oh
Mnashangaa rada.
Na unajua stories husikizwa sana kushinda hata music.
Father, listen to us.
Yeah, true.
Kwani tunasikizanga music sana?
Hiyo kitu imefanya nifikirie, unajua mimi nakuanga open-ended person, imefanya nifikirie ile siku ulipatanga pesa yako ile mingi kabisa, what was your first thought? Kitu ulikuwa unataka kufanya mingi ya kwanza, ile most.
Ukipata pesa mingi.
Unajua huyu ndo ana run accounts.
Oh,
Huyu
Oh.
okay.
ndo anajua pesa yenye inaingianga ya Skiza Tunes.
Acha tujue. Acha nisikie yake alisema aje.
Ana
Well, nilipata pesa mingi ya music yetu ama mimi personally?
Ya music.
Ya music.
Yeah.
Nililipa video.
na video yetu haikuangi rahisi.
Oh, hapo umemalizia.
Yaani tuseme kufund tu muziki.
Video zetu hazikuangi rahisi.
Oh, ulirudisha to the nini itself, to the
Oh, ulifund tu another album to the next
Hiyo
craft.
song.
unarudisha tu kwa craft.
Love that, love that, love that.
Mi napiga masherehe.
Plowing back, inaitangwa plowing back, eh?
Na inaitwa unapiga.
Sherehe nayo ni lazima. Za sherehe zinakuanga kando.
Oh, ziko kando.
Hiyo ni lazima.
Ziko budgeted. Sina venye wasi wana budget pesa.
Huwezi go invest kwa music na u expect pesa.
Ehe.
Yep.
You have to.
You have to invest ndo.
Lazima tu.
Plowing back.
Ndio you expect.
I feel like in every production, terms of production, you have to invest heavily, actually.
You have to invest.
Video zetu
Mostly in anything you have to invest.
So you have.
tukula hata 60 plus.
Kwanza hiyo tuna Masekete.
60 plus.
Ilikula pesa mingi sana.
Unajua tulishutia
60K. Si mnakuja na shoot na iPhone tunakula 50K, 10K tunakula
God damn.
unacheza
production.
Kwanza hiyo yetu ya Mtwawa.
hiyo ya huko tu, unajua tulishutia Semara yote.
Mutwawa, Manze.
Na mpaka rooms nini, kupewa hiyo rooms nini.
Hiyo ilikula pesa.
Mlikuwa hadi kwa rooms.
They did well. That music video ilikuwanga crafty.
Yenyewe ni mbaya kuinvest.
Hapo kwa garden, Mutwawa anaingia hapo. I saw nani Milindo alikuwanga bado one of the nini.
Hata video ingine ilikula ni tulishuti na Kaviro.
Milia alikuwanga one of the Kaviro.
Pia hiyo ilikula. Ilikula.
They do these big artists from nini ask for nini?
Na yani skit
Ask for that.
hiyo lazima walipie ninio. Wao walipie audio na walipie video. Hiyo unamleta tu.
When kazi yako ni ya kumleta.
Ni ya kumleta.
Do they write or do you write for them?
They write.
Something, oh.
Oh, okay, that's good. That's now with that we can end the pod there and continue later.
Yeah.
Unajua nyinyi mmekuja tribe, mmekuwa tribe mate.
Watu, oh.
By this soon you will have each nini a branded Tribe 18 shirt.
Yeah, thank you.
Thanks for coming. We appreciate nini.
Hii kazi ni safi, hii kazi ni safi. Mwenye aliwafanyia ni safi.
Ni safi.
Hata tissue bado ni safi.
Hebu shika usikie material ni kama hiyo
Zote ni safi.
Material nilishika,
yako.
Zote ni
hii ni
Ni kama ni
safi.
noma, hii ni noma, ni noma.
noma. Yeah. So the Tribe 18 merch is still running kila mahali as you see manze.
Wajua yako.
Ni safi. Twin Army Tony, Twin Army pale Humphrey ameti.
Unajua nilikuwa nataka kuambia Humphrey yake tutamwekea Chrome Hearts na hapa nyuma.
Very nice.
Asijali, asijali.
Tutakuwekea Chromats hapo nyuma juu.
Asikawe juu haina, hapana,
Ni brand tu, hii
Ni
tutaweka.
itakuja ishe ikuje ingine.
sasa sisi Chromats lazima tujue mali tutaweka msalaba.
Tukuwekee ndo uvae.
Unacheki watu wa Chromats manze. Unajua watu wa by the way, when you fall in love with Chromats inakujanga na hiyo dish.
Mko na zingine. By the way nawasupport, ndanunulia mtu hii. Mimi nataka jamba.
Oh, unataka kununulia mtu?
Oh, unataka nice, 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 nice. You just place the order uta last nani
Yeah. Hapo kwa kununulia mtu tu.
Kuna mtu nataka kubaia. Alikuwa anataka hii.
Oh. Najua hata yeye
Lakini ya black.
ya black.
anajua anataka.
Hajui kufua.
Oh. Hey, very nice. Na unajua ni very nice. Ni very nice. So fam, as we wind up manze, get your merch at our nini social medias, just order from there manze, utapata within 7 days. And it has been an awesome episode 52. See you next time.
We deliver in
Yeah.
Manze, till next time, stay wild, stay woke.
7 days.
Top Shotta.
We out. Yeah.
We helped, fam. We helped.
We.